Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mfuatiliaji na ndugu msikilizaji. Kipekee kabisa naomba kuchukua nafasi hii niweze kukusalimia katika jina la Bwana. Natumaini ya kwamba umekuwa na wiki nzuri sana na yenye baraka. Leo kama unavyofahamu, kila siku Ijumaa tunakutana hapa kuanzia saa 3 kamili usiku na tunakuwa na kipindi chetu kizuri sana cha usiku wa kubadilisha matokeo. Sasa ndugu msikilizaji na ndugu mfuatiliaji, nichukue nafasi hii ya kukaribisha, lakini pia nikwambie kwa habari ya ibada ambayo itafanyika Jumapili inayokuja ya tarehe 19 mwezi wa 5. Kabla sijakwambia kwa habari ya ibada zilizopita, ngoja kwanza nikwambie kwa habari ambazo zinakuja. Mungu ametupa neema sana, tutakuwa na ibada nzuri sana, ni nzuri na zenye upako. Tutakuwa na ibada ya kwanza ambayo itakuwa ni ibada ya wasichana. Tunasema ibada ya wasichana kwa sababu Roho Mtakatifu alimwelekeza mtumishi wa Mungu kufanya hivyo. Lakini yeyote unayenisikiliza, uwe kijana, uwe baba, uwe babu, uwe mama, yeyote utakayeguswa na kutaka kuja kwenye ibada hii unakaribishwa. Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kuweza kuja. Na ibada hii itaanza saa 3 kamili mpaka saa 7. Na ibada hii ya wasichana ina kichwa cha somo kinachosema niinue toka mavumbini na nivike vazi la hadhi, muonekano wa kimungu unaofaa. Kwa nini nimetaka nianze hivi? Kila mtu ambaye amekata tamaa, kila mtu ambaye anajiona yuko chini, kila mtu ambaye anajiona astahili, awe mkubwa awe mdogo, awe mwanaume au mwanamke, kwenye ibada hii Mungu ataenda kutuinua wote kutoka mavumbini. Na kama unavyofahamu, mwenye nguvu ya kumketisha mahali popote mtu ambapo Mungu anatamani ni Mungu huwa anafanya. Sasa sijui wewe unatamani Mungu afanye nini kwenye maisha yako. Ibada hii inakuhusu sana, na Mungu ataenda kukuinua kutoka kwenye mavumbi. Tunapozungumzia mavumbi ni sehemu za chini, sehemu za aibu, sehemu ambazo hazitamaniki kwa macho, hazitamaniki watu kukaa hapo. Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza, na kukaribisha kwenye ibada uweze kuwahi. Lakini pia ibada hii ambayo itaanza saa 3 mpaka saa 7 imeambatana na matukio mengine mazuri sana. Tukio la kwanza, tutakuwa na yale maombi ya 911, maombi ya dharura. Sasa sijui ndugu msikilizaji, unatamani Mungu akuhudumie kwenye jambo gani kwa haraka? Una dharura ya kiasi gani? Wengine wana dharura ya madeni, wengine ni ada, wengine magonjwa, wengine jambo lolote la haraka ambalo unatamani kuona Mungu anakusaidia. Ninakukaribisha kwenye hii ibada. Kutakuwa na muda mzuri kabisa wa kuanza kuyaombea yale maombi ya dharura. Lakini pia kama unavyofahamu, tuko kwenye mwezi mzuri sana, mwezi wa 5 wa kupokea vitu ambazo vina hadhi, na tumeanza mtiririko mzuri sana wa kuombea maombi 6. Kwa hiyo kwenye hii ibada tutaweza kuombea yale maombi 6, na wewe ambaye haukufanikiwa kuandika maombi yako 6 na kuyaladha kwenye madhabahu, basi kwenye ibada hii ni muda wako mzuri sana. Na tumekuwa tunaendelea na huu mwendelezo wa kuombea maombi 6. Watu ambao walikuja Jumatano kwenye ibada walipata hiyo nafasi ya kuomba pamoja. Kwa hiyo njoo uombe, uone namna ambavyo Mungu anafanya, namna ambavyo Mungu anajibu watu wake, na wewe uweze kuona maombi yako 6 yakijibiwa. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye ibada nyingine nzuri sana ya ibada ya neno, maombi na maombezi juu ya kibali kisichozuilika, yenye kichwa cha somo kinachosema kila sumaku inayonivuta kunitoa kwenye njia ili nisipate kibali ivutwe nje itoke kwa jina la Yesu. Tunapozungumzia kibali kisichozuilika, maanake tunazungumzia kuingia kwenye kila mahali ambapo unatamani kuingia, na watu wa mahali hapo wakupokee, watu wa sehemu hiyo wakupe nafasi, watu wa sehemu hiyo wakupe kuketi. Kwa hiyo yeyote ambaye unatamani kuona kibali kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye nchi, kwenye siasa, ibada hii inakuhusu. Na kila sumaku ya kipepo ambayo imewekwa kwa ajili ya kukuvuta kukutoa nje itapigwa na itaondoka. Lakini kwenye ibada hii ambayo itaanza saa 7 mpaka saa 12 tutapata muda mzuri sana wa kupita juu ya madhabahu ya kibali kisichozuilika. Kwa hiyo yeyote unayenisikiliza, familia yeyote, unakaribishwa kwenye ibada hii nzuri sana. Njoo upite kwenye madhabahu. Tunapopita juu ya madhabahu, hatua zetu zinakombolewa, nguvu za giza zinatoka, udhaifu ndani ya miili yetu inatoka. Jambo lolote ambalo lilikuwa linakutatiza juu ya madhabahu, pale kuna moto. Kwa hiyo moto wa Mungu unaingia kwenye maisha yako, moto wa Mungu unakukagua, unaondoa kila laana, unaondoa vitu vibaya, unakata minyororo, inakata Kila kitu. Kwa hiyo ninakukaribisha sana kwenye hizi ibada zetu nzuri sana ambazo zitakuwepo Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024. Lakini pia nipende kukukumbusha kama unatufuatilia kwenye social media zetu, sana sana Instagram, natumaini utakuwa umeshaanza kuona tangazo la kongamano la tarehe 1 na tarehe 2 la mwezi wa 6. Mtumishi wa Mungu amekwisha kufika, natamani nimpe nafasi aanze, na yeye ataliongelea zaidi hata kongamano, ataongelea zaidi hata mkesha wa mwezi wa 6, ataongelea vitu vingi, na zaidi ya yote ataweza kusema na sisi usiku wa leo Roho Mtakatifu na Mungu Baba Mwenyezi wamekusudia kufanya nini kwenye maisha yetu. Mama, napende sana kukukaribisha.
Amen. Basi ngoja tumshukuru Mungu alafu tuingie kwenye kipindi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya wakati mwingine mzuri ambao umetupa usiku wa leo. Bwana, tunategemea kukuona wewe.
Amen.
Usiku wa leo tunategemea ubadilishe matokeo ya maisha yetu.
Amen.
Usiku wa leo tunakuamini ya kwamba yale yote ambayo yametutia huzuni, basi utaenda kufanya yawe ya furaha. Yale yote ambayo tuliona yawezekani, Mungu ukatupe kuona yanawezekana.
Amen. Amen.
Yale yote ambayo yanaonekana kabisa ya kwamba anataka kututia aibu, basi Mungu yakatufadhili. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu tunajua kwenye kipindi cha leo tutauona wema wako.
Amen.
In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho amefanya, especially kwenye hii wiki ambayo imeisha.
Mm, mm,
Imekuwa ni wiki nzuri sana, tumekuwa na wakati mzuri wa ibada, tulikuwa na ibada nzuri ya nyumba kwa nyumba, tulikuwa na session kubwa sana ya asubuhi.
mm. Sana sana.
Kama haujasikiliza ibada hii, hakikisha unafanya nini?
Mm.
Unasikiliza.
Unasikiliza kwa sababu pia tulikuwa na changamoto ya internet.
Tulikuwa na changamoto ya internet, lakini Mungu awabariki sana watu wa media, walifanya kazi nzuri.
Yes. Amen.
Baada ya pale walibidi waweke ibada zote private, halafu wazi download upya ili watupostie tuendelee kuangalia.
Amen. Yes. Mm. Amen.
Tunamshukuru Mungu kweli. Unajua kwenye hii ibada ambayo imeisha, huku nyumbani wiwi naye huwa anaangalia.
Mm. Mm.
Lakini akasema wakati naangalia nikagundua network inasumbua.
Inasumbua.
Kwa hiyo akawa ananiuliza, dada mmesha upload? Nilipomwambia tumeupload, basi akawa anaangalia kwenye TV.
Mm.
Ndo akanisimulia kisa kimoja cha kijijini kule Ukinga.
Mm.
Akawa anasema unajua mama, haya mafundisho mengi vijijini hakuna.
Mm.
Watu wengi kule ndani ndani hawaelewi.
Mm.
Kwa sababu yeye anasema alikuwa anaenda kwenye nyumba kumtembelea rafiki yake. Nilifundisha kuhusu chura.
Mm. Mm.
Kama unakumbuka ile ibada iliyopita, ehe.
Nakumbuka mama. Yes mama.
Akasema mimi nimewahi kwenda kwa rafiki yangu na nikakuta wanaishi na nyuki.
Mm. Mm.
Wanakaa na nyuki ndani, mizinga na mizinga.
Mm.
Anawauliza hawa nyuki hawang'ati?
Mm.
Anasema hapana, hawa nyuki hawatung'ati. Lakini mimi wakati unafundisha mama ndo nikaelewa kwamba ile ni mizimu na ni nguvu za nini, za giza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wasi wale ambao mnasikiliza hizi ibada.
Mm.
Ndani ndani kule bado Mungu hajatupa namna ya kufika, kwa sababu kule ndo kwenye machimbuko mengi sana ya mambo ya ajabu.
Mm. Mm.
Kwa sababu bado hatujapata namna ya kufika. Naomba kama unajua una ndugu kijijini kwenu, naomba kama unajua una watu kijijini kwenu ambao unatamani ya mafundisho afanye nini, yawafikie, tutumie taarifa, tuombe.
Mm. Mm. Yawafikie. Mm.
Mungu aweke wepesi kwenye hilo jambo, atupe namna ya kufikisha redio kule, atupe namna ya kufikisha majarida, kwa sababu vitu vingine huwezi ukamfundisha mtu siku moja akaenda aka practice, anaweza akapigwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utuombee, lakini pia utupe taarifa na sisi tuendelee kufanya nini, kuomba.
Mm.
Hicho kitu kiliraise sana concern yangu mimi.
Mm.
Alinielezea vitu vingi sana vya kijijini kule na Ukinga, jinsi mambo ambavyo huwa yanaenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu. Lakini pia kama hujasikiliza, make sure you listen.
Mm.
Tumepata shuhuda nyingi sana kwenye wiki iliyopita, na sisi tulikuwa na mambo mengi, kwa hiyo tukashindwa kuposti shuhuda nyingi kwa wakati.
Mm. Mm.
Tumefanya kile ambacho tulikuwa tumeweza kukifanya.
Kufanya. Mm.
Ehe, kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa unatuombea, lakini pia nataka nimshukuru pia Mungu kwa ajili ya session ya maombi sita.
Mm. Mm. Mm.
Wiki iliyopita ilikuwa ni mambo ya ajabu kabisa. Mungu alitupa neema kuombea vijana wa kiume pale mbele na kuwakaribisha na wao wafanye nini, waombe.
Amen. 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 Amen.
Utegemei ni baba vile ipige magoti pale ilie, lakini Mungu amewafungulia sana mlango.
Mm. Yes. Ilikuwa ibada nzuri sana mama, iliyojaa upako, neema ya Mungu, machozi ya kumshukuru Mungu na kufanya vitu vingi.
Ilikuwa ni ibada, yes, ilikuwa na upako sana. Yes. Kwa hiyo amen. Kwa hiyo hata kwenye hii wiki inayoanza umetangaza tuna ibada ya wasichana, lakini ndani ya ibada ya wasichana Roho Mtakatifu ameagiza watu wote wenye maombi sita wasiache kuja ibadani regardless of jinsia yao.
Mm. Mm. Ibadani. Mm. Amen.
Tutakuwa na maombi sita ambayo tutayaomba, na kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amenielekeza kukisema ndani ya hayo maombi mangapi?
Mm. Maombi sita.
Maombi sita ambayo tutakuwa nayo Jumapili ijayo.
Mm. Mm.
Na kati ya kitu ambacho tutakifanya, ngoja nataka niangalie hapa dada, ehe, tangazo lilikuwa limenipotea kidogo.
Mm.
Hii session tunapoenda kuombea maombi sita, tunaenda kuomba utukufu wa Mungu ufuatilie maombi yangu.
Amen.
Tulialika upako wa nini? Wa Omega last time. Uliona jinsi nguvu za Mungu zilivyokuwa nyingi.
Zilivyokuwa, amen.
Sasa tunaenda kusema utukufu wa Mungu ufuatilie maombi yangu kinyume na malaika wa shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake malaika wa shetani na wenyewe wana tabia kufuatilia nini? Maombi.
Maombi.
Mtu kitu anachokiandika anakifuatilia. Lakini nini kinaweza kumzuia huyu malaika wa shetani? Sijasema malaika wengi. Yuko malaika huyu specifically anayefanyaga hiyo kazi, ambaye yeye kazi yake ni kuzuia maombi ya watu, yeye kazi yake ni kuhakikisha majeshi mengine anakuzuia njiani.
Mmoja
Lakini tutaenda kuomba utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na nitaelezea vizuri kwa nini watu wengi nguvu za Mungu zikiwafunika, cha kwanza wengine wanasisimka mwili. Lakini kwa nini pia mashetani akimvamia mtu au ukiwa unapita makaburini, ile yote ni ishara ya nini?
Anasisimka mwili. Kabisa mama.
Utukufu.
Tena vinyweleo vinaweza vikasimama na nywele zinafanya chiki chiki chiki.
Vinasimama wa na nywele zinafanya chik, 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 chik. Sasa ile ni ishara ya utukufu. Au saa nyingine ukiwa unaongelea kitu, hata kama ni ushuhuda umetokea miaka mingi iliyopita, lakini kama ule ushuhuda ulibeba utukufu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ule ushuhuda ulibeba utukufu wa nani? Ule muda unaoongelea kile kitu bado unasikia tena mwili unafanya nini?
Wa Mungu.
Unasisimka.
Unasisimka.
Au mtu awe ana maumivu ya muda nini mrefu, akiyaongelea ni kama hicho kitu kimetokea jana.
Mrefu.
Kwa hiyo pia mwili unafanya nini? Unasisimka.
Unasisimka.
Sasa utukufu wa Mungu una tabia ya kumpinga malaika wa shetani ambaye ametumwa kukustopisha wewe kwenye maombi yako. Na huyu malaika wa shetani akija anakustopisha kwa njia gani? Sio anaenda kukustopisha pale. Neno la Mungu linasema hivi, shetani akajihudhurisha mbele ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Unaona? Mungu akaanza kumwambia kitu kuhusu Ayubu. Watu wengi wanasema, oh, Mungu habrag kuhusu mimi, naomba sibrag. Unajidanganya. Kwa sababu hata Ayubu mwenyewe hakuwa na taarifa if the devil is bragging. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema shetani akaanza kumwambia Mungu, huyu anakupenda kwa sababu umemzingira. Huyu anakupenda kwa sababu umempa watoto. Hebu mnyang'anye hivyo vitu uone. Sasa Jumapili ijayo kuna watu ambao mtajua anayefanya vitu visitokee ni kwa sababu Mungu kakuweka kwenye kipimo. Na kitakachokusaidia kufunuliwa kwako ujue uko kwenye kipimo au la ni utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Amen.
Tunapomwambia Mungu utukufu wako ukae juu ya maombi yetu, ni kumwambia Mungu, hebu nifunulie kwenye hili jambo. Ni mkono wa shetani uko hapa umenizuia, au ni wewe umempa ruhusa anipepete kama nini? Kama ngano.
Kama ngano. Amen.
Kwa sababu uzuri wa kitu ni kukijua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzuri wa kitu ni kukijua hicho kitu maana yake ni nini. Ili hata kama unaumia, lakini ujue kwenye hichi kitu mkono wa Mungu nini upo pamoja na mimi.
Amen.
Kwenye hichi kitu Mungu yuko pamoja na mimi. Mungu, hii nyumba isiyoisha ni yale Mama Mocky aliyoyasema kwenye nyumba kwa nyumba, au ni wewe unanipepeta kama nini? Kama ngano.
Kama ngano. Amen.
Nani aliyesimama kwenye hili jambo? Sasa kwenye maombi sita watu wasipojibiwa wanatuma message za malalamiko sana. Lakini wengi hawaelewi kwamba kuna times ambayo Mungu anamruhusu shetani apite ili wewe ujifunze. Anamruhusu shetani apite ili wewe ujue uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kwa hiyo Jumapili tutadili na hilo jambo. Lakini pia Jumapili kwenye ibada ya kwanza tunadili na 911.
Amen.
Upako wa maombi ya nini? Ya dharura. Sina haja ya kuelezea namna Mungu anavyofanya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina haja ya kukwambia kitu gani ambacho Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha haukosi.
Amen.
Lakini kipekee kabisa nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Bwana Yesu. Sio kwa ajili ya kongamano kwanza, kwa ajili ya watu wote ambao walisikia tangazo la Jumapili na wakaja kuosha nini?
Viti.
Sina taarifa kabisa. Yaani sijui kinachoendelea.
Amen.
Sielewi kinachoendelea in terms of wamemaliza au na wewe una taarifa na tumuulize Wema. Maana hii wiki tumebanwa kidogo.
Nafikiri tumebanwa kidogo, lakini mwitikio mama ulitisha.
Ulikuwa ni mkubwa sana.
Yes. Kwa kuna asilimia kubwa sana watakuwa wamemaliza, kwa sababu Wema alinipa muda ambao anatamani kufanya iwe mwisho Jumatano ili Alhamisi waanze mazingira kwa ibada.
Wanaweza kuwa wamemaliza eh? Waanze kupanga na vitu vingine.
Yeah. Kwa hiyo natumaini watakuwa wamemaliza.
Okay. Kwanza kitu cha kwanza ambacho nilishangaa, watu wawili dada walinitumia message kusema walikuwa wanamuomba Mungu viti vioshwe. Mtu wa kwanza aliniambia niliona vile viti ni vichafu sana. Nikatamani kusema muda wa kuosha viti unafika lini ili tuoshe. Kitu cha kwanza sasa cha kushangaza kuliko vyote, mimi sijawahi kujua vile vitu waga vinaoshwa.
Mama.
Si nimekwambia kuna vitu mimi sikuwa najua, lakini naona visafi. Yaani kila nikipita naona vitu visafi. Sasa usijidanganye ni magic ndio inaosha viti. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wanavifanya nini?
Amen. Na
Wanavisugua.
Sasa ni kitu ambacho mimi nilishangaa sana, nisiwe muongo.
Mm.
Kama ile siku ambayo nilikuwa nashuka nikashangaa watu wanakunja vitu. Nakumbuka niliwauliza sana na kina Krista.
Yes. Mm.
Nikasema mbona yani ina maana kile ibada ikisha watu ndio wao wanafanya hivi?
Mm.
Ukaniambia dada, wewe kwa sababu huwa unatoka kwenda kufanya shughuli nini zingine.
Nyingine. Mm.
Kwa hiyo kipekee nataka niwashukuru viongozi ambao mmesimamia hilo jambo, lakini nimshukuru sana Bwana Yesu.
Amen.
Huyo mtu mmoja ndo akaniambia, nikawa natamani sana kuona Mungu anatusaidia pale kuhusu kuosha viti, lakini sasa pale tuna utaratibu.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema kuliko nimuombe mtu, ngoja nimuombe nani? Mungu.
Mm.
Mwingine wa pili naye akaniambia hivyo hivyo, nilikuwa namwambia Mungu nataka nitoe sadaka yangu ya kuosha nini viti, lakini sasa mbona mama atangazi?
Viti. Mm.
Akamuomba Mungu ishara, kama Mungu utanijibu maombi yangu Jumapili ya leo, naomba ile tangazo litolewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa mpaka lile tangazo linakuja ni mtu aliomba.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilishangaa sana, yani ni kitu ambacho sikukitegemea.
Amen. Mm.
Lakini sasa hayo matokeo ya hivyo vitu kufanya nini?
Mm.
Kuoshwa.
Mm.
Hivi pale ni kitu gani watu wanafanya Mungu ajibu?
Yani Mungu, yes, maanake unapofanya kila kitu cha Mungu kwenye nyumba yake kwa kupenda ya, na moyo ambao hauna mawaa mama.
Nafikiri hakuna. Kwa moyo wa kupenda. Sasa mpaka nikawaza, unapostije shuhuda tunaandika title gani juu kuosha viti?
Mm. Kufanya kazi kanisani
Kufanya kazi kanisani, kukata majani.
sijui, yani labda kuhudumu au hata mimi sijui.
Wamejibiwa watu. Sielewi mimi yani. Yani mimi sielewi.
Mm.
Yani mimi kwa sababu unakumbuka siku ya kwanza ambayo mimi natoka narudi nyumbani tulipishana, mimi nilitoka jioni nikakuta mpaka wanaume wako mbele ya mlango wanasugua
Mm. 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 Walikuja wengine wakawa wanaomba kuandika, nikawa naelekeza niende kwa dada Wema na dada Trish.
kwa dada wewe, wanasugua vile viti.
Mm.
Nikasimama nikashusha kioo nikamwambia Mungu afanye nini awabariki.
Mm.
Dada, watu wamepata kazi. Dada, watu wamepata hela za matumizi.
Amen. Mm.
Dada, watu wamefanyiwa matendo ya ajabu.
Amen.
Yaani nimeshangaa, ndio maana nashindwa, labda tuandike tu kuridhiwa na Bwana. Kwa sababu mtu anasema mama, yani huwezi kuamini nimemaliza kuosha viti namaliza muamala huu hapa.
Itakuwa labda mm. Au
Muamala ameutafuta toka Januari, unaelewa?
mama taitwa ya mwezi wa tano tunaosema kufanyaje kupokea kumiliki
Kumiliki na kupokea vitu vya hadhi.
ya ndio ukafanya ndo ikawa hivyo.
Kwa kweli ni mimi nimeshangaa. Yaani unajua kuna vitu Mungu anafanya kwa watu mpaka na wewe mwenyewe unatamani uache kufanya ilichokutuma.
Amen. Mm. Lakini mama, sio tu hivyo, mimi kuna kitu kimoja kilinishangaza kwa sababu nakumbuka ni kitu ambacho mimi nilikuwa nimewahi kufanya zamani. Mama yes, tumefanya kila kitu tukiwa mtu ile huna kitu kwao, nikawa nina nguvu tu, yani siseme sina kitu, nina nguvu.
Sisi tumefanya kila kitu zamani. Una nguvu.
Una nini mkononi mwako?
Una nguvu ndo ulicho nacho, una nini mkononi mwako exactly?
Nilikuwa nawahi kanisani mama, nikawa naenda chooni, nasafisha choo, nafanya usafi, nafanya hivi tunafagia kanisa, tunafanya kila kitu, kitu ambacho mtu ehe, so tu hela hakuna na mtumishi wa Mungu huwezi kwenda kumwelezea kila siku hivyo.
Unasafisha choo, tunafagia kanisa, tuna deki, tunafuta pale kwa sababu hela hatuna. I say.
Kwa hiyo unasema ngoja nifanye hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku mama, nakumbuka nilipata kazi, maisha yangu yalibadilika. Kwa hiyo nakumbuka mama, hata hapa kwenye huduma yetu, nakumbuka kundi la kwanza linaanza mama, watu wote walikuwa hawana kazi, walikuwa ndo wako mama pale wanafagia, wanaosha vitu, wanasafisha.
Kabisa. Wakati inaanza, yes. Wote. Wote. Sisi tulikuwa tunaamka wote saa 8 usiku, mlivyoongezeka ndo na mimi nikawa napata muda wa kujiandaa.
Hey, ndo anapata muda na mimi tulivyoongezeka, na mimi nikawa nime muda wa kufanya hivyo, wakapata muda.
Ukapata muda na mamu akapata muda na Krista akapata muda.
Yes.
Sasa hivi ndo wakabakia na wengine ambao sasa wana super kundi lote.
Kwa hiyo mama, lile la kwanza lote mama lilipata kazi, alafu mama walivyopata kazi kwao tukaongeza kundi la pili lote mama wamepata, sio linakaribia, ni karibia wote wamepata kazi, yani ni wachache sana unaweza ukasema bado, lakini pia maisha yao yamebadilika.
Lote. Yes. Likajileta lenyewe, linakaribia kupata kazi. Wamepata ambao bado.
Kwa nafikiri labda kuna siri au kuna chochote.
Amen. Kwa sababu dada, no, mimi sio kwamba sijui kwa nini Mungu anawabariki.
Mm.
Kitu cha kwanza Mungu anachoheshimu ni kufanya kitu kwa moyo wa kupenda.
Amen.
Na hata kama you have personal issues, hata kama unapita kwenye depression, yani usichanganye mambo yako na kusimamia kusudi la nani?
Mm. Mm. Mm.
La Bwana.
La Bwana. Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Kikawaida dada, hata wewe ni shahidi, tusingekuwepo hapa sasa hivi.
Kabisa dada.
Tumepita kwenye wiki ngumu sana.
Ngumu sana sana dada.
Ni watu wachache sana wanaojua, lakini bado tunasema no, we have to make time for God.
Mm.
Hata hivyo unavyoona tunaongea, we are not okay.
Mm. Amen.
Yaani tuna vitu vinauma kwenye moyo, tuna vitu vinauma, yani kuna mambo hayajakaa sawa.
Mm. Mm.
Lakini mambo kuto kukaa sawa haina maana hatutarudi kumwambia Yesu asante, haina maana hatutamwambia Yesu tuko kwenye kipindi, hudumia watoto wako.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo usichanganye hata siku moja personal feelings na neno la Bwana.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Yaani ukiweza kutenganisha hivyo vitu, Mungu atakuamini sana.
Amen.
Na usifikiri Mungu haoni, anaona.
Amen. Mm. Mm.
Usifikiri Mungu hajui una nauli shilingi 2000, useme tu ngoja nisubiri niweke bando Jumapili.
Mm. Mm.
Usifikiri Mungu haoni. Hivyo vitu vyote Mungu anafanya nini? Anaviona. Na unaweza Usione faida ya wewe kupita kwenye hiyo njia sasa hivi.
Mm.
Mpe Mungu muda.
Mm.
Kuna siku Mungu atakwambia nilikuona Amoki, siku ambayo ulitakiwa udondoke ulisimama, siku ambayo mikono yako ilishiwa nguvu wanao walikunyanyua mikono, siku ambayo uliona hauwezi ulijikaza ukaweza.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu naomba nikwambie, Mungu hakumuonesha Ayubu alikuwa naye.
Amen. Mm.
Unasikia ninachosema?
Mm.
Lakini Ayubu alijitia moyo kwa Bwana kama alivyofanya Daudi.
Mm.
Kuna nyakati ambazo wanangu tunafika, sijui nani anatakiwa sikia hili neno.
Mm. Mm.
Kuna nyakati ambazo tunapita, utafikiri Mungu haoni, utafikiri hayupo, utafikiri asikii, unajiona uko nini peke yako.
Mm. Mm. Mm.
Ndo lililomkuta Yusufu, Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm. Amen.
Ndo lililomkuta Danieli, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ndo lililomkuta Elia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna Yesu mwenyewe msalabani alijiona yuko nini peke yake, mpaka akasema Eloi Eloi lama sabakitani.
Mm. Mm. Mm.
Nini ambacho Mungu anakufundisha kwenye nyakati zote? Hatuendi kwa personal feelings.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kwa imani.
Mm.
Maadamu unajua yupo, hata kama hausikii harufu, hata kama haumuoni kwa macho, mwambie Mungu, ninajua kwenye hili wewe nini upo katikati yangu, na kwa sababu upo leo hii sina hela na nguvu, nitatumia nguvu zangu, nitakuabudu kwa nguvu zangu.
Mm. Mm. Upo. Amen. Mm. Mm.
Mungu, hata kama moyo wangu unauma, mdomo wangu haufanyi nini?
Mm. Au amen.
Hauumi. Nitasema neno kwa kutumia nini? Mdomo.
Mm.
Siku moja Jakes alimwambia mwanae, unakumbuka ile sehemu, watu wengi sana wanaijua, alimwambia Sara, fanya kila unachofanya, uwe unapenda uwe hupendi, umeamka vizuri, umeamka vibaya, unaumwa mzima, umejaribiwa, uko kwenye raha, usifanye nini?
Nakumbuka mama. Mm. Mm. Au, mm, mm. Au mm.
Don't drop the mic.
The mic. Mm.
Kwa mtu anayenisikiliza ambaye wewe hushiki mic ya Mungu, don't drop your faith.
Mm.
Usiitupe nini? Imani.
Imani. Mm.
Unachoka. Daudi akasema, ndio sababu tuna vent kwenye kilio cha nini? Cha Hana.
Chana.
Kwa sababu saa nyingine mambo yanazidi mno, unaona kabisa kuna vitu vinakawia, sijui namsemesha nani, lakini usije ukaacha kuja kutumika nyumbani mwa Bwana kwa sababu kuna kitu unaona hakijakaa nini, hakijakaa sawa.
Mm. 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 Sawa. Amen.
Bila kusahau kwenye session hiyo hiyo ya kwanza ambayo tutaongelea mambo ya maombi sita na nini, nitakuwa nasema kwa habari ya kumwambia Mungu niinue toka mavumbini nivike vazi la hadhi.
Mm. Mm. Amen.
Hadhi ni vazi.
Mm.
Na hapa nitasema zaidi Jumapili.
Amen.
Unajua, unaweza ukafikiria kwamba mwili ni vazi peke yake.
Mm.
Hapana.
Mm.
Hadi hadhi ni. Kwani ngoja nikuulize swali rahisi, na wanangu wanaonisikiza wataelewa. Hujawahi kumuona msichana hana hela lakini ana muonekano kama ana hela?
Ni kweli. Mm.
Lile ni vazi. Na hujawahi kumuona mtu ana hela unamuona kama maskini, yani unaelewa?
Mm. Yaani kabisa mpaka uelewi kwa nini.
Uelewi kwa nini?
Mm.
Yale yote ni mavazi watu wanapewa. Hujawahi kumuona mtu sio muuni anaonekana muuni?
Mm. Yes mama, nimeona sana.
Umenielewa? Hujawahi kumuona huyo mtu ni decent, ana sura ya upole lakini ni kivuruge, ametembea na wanaume mtaa mzima afanani.
Mm. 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 Afanani. Mm.
Yale ni mavazi watu wanapewa. Na yale mavazi yapo ya kichawi, yale mavazi yapo ya kimungu, yale mavazi yapo ya kurithi.
Mm. Mm. Mm.
Na mavazi hayo wengi ambao waga wanapewa sana wanakuwaga ni wasichana.
Mm.
Kwa nini wanawawahi wasichana?
Mm.
Ili wafanye kitu wanachotaka kukifanya kabla hawajawa wamama. Kwa sababu lile vazi ukiwa nalo ukiwa msichana ndio unaenda nalo.
Mm.
Ndio maana mtu anavyozidi kukaa kwenye maombi, mtu anavyozidi kujisoka kwenye uwepo wa Mungu, vitu vinafanya nini?
Mm. Mm.
Vinabadilika.
Mm.
Muonekano wake wa nje unafanya nini?
Unabadilika.
Unabadilika.
Amen.
Juzi hapa mwanangu mmoja nimefurahi kweli, ambaye tuliposti shuhuda yake, yule Adlin, na nilifikiri labda ingeweza kumdisturb, lakini imenishangaza sana kwa sababu nimekuta yeye mwenyewe sasa alikuja akacomment pale kitu ambacho mimi sikutegemea.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna watoto wengine wanakera, niwe mkweli.
Mm. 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 Mm.
Yaani Mungu anakutendea jambo, kulisema utaki, maana sijui hichi, maana sijui hiki.
Mm. Mm.
Sasa unajua ukishaanza kuona mtu anaringaringa na vitu alivyopewa na Mungu, unaachana naye.
Mm. Au sheria nyingi, ikikata ikiposti usiweke.
Hichi kata, hichi usiposti. Sasa mimi sio mjinga, mimi najua kipi kinatakiwa kiende social media na kipi kisiende.
Mm. Mm.
Lakini unaona mtu anakuwa defensive na hicho kitu hakina madhara.
Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Sisi hatutaki kuharibu ndoa ya mtu, hatutaki kuharibu kazi ya mtu, hatutaki kuharibu biashara ya mtu.
Mm. Mm.
Mimi sijaitwa kuchinja, kuua na kuharibu.
Mm. Mm.
Nimeitwa ili watu wawe na uzima, tena wawe nao nini?
Wa milele.
Wawe nao tele.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anakupa masharti kiasi ambacho hicho siku kitu kikija kukuharibikia usinirudie.
Amen. Mm. Mm.
Amen.
Unasikia anachosema? Kwa sababu vitu vingine unapofanya watu wavione, unawatia moyo watu nini wengine.
Amen. Mm. Wengine kwamba linawezekana.
Mfano, yes, mwanangu mmoja juzi anasema kafika kijijini, niliwaonesha ile picha.
Mm. Mm.
Kaniambia mama, kitumbo changu mimi nina flatami. Mama, una tumbo lilivyofanyaje, lilivyovimba.
Mm. Lilivyovimba. Mm.
Tukamuombea siku ile, hata message sikumjibu.
Mm. Mm.
After 2 days akanirudia, kaniambia jana akatuko kule, mama, tumbo langu limekuwa flat.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Asubuhi mtoto kanitumia picha, kaniambia mama, kama nilivyokuonesha tumbo likiwa nini limevimba, angalia nilivyo sasa hivi.
Mm. Mm. Limejaa. Mm.
Mtu kama yule analogwaje tena?
Mm. Mm.
Lakini kuna wewe ambaye unatetea uchawi bila kujua unatetea nini uchawi.
Ucha. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kitu huwa inasumbua na kusumbua na kusumbua.
Amen. Mm.
Sasa nikashangaa nikasema, huyu ni Ade amecomment hapa, ngoja
Mm.
nikaangalie picha yake yeye mwanangu, nikakuta kajiposti kavaa zake lile gauni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tena nikasema Jumapili nikimuona nitamwambia tena hadi atupumzishe.
Mm.
Sasa nikaona nakwambia okay, kwa sababu tuko off air nitakuonesha.
Mm. Mm.
Nikaona sasa yeye anajua mimi sijaona, lakini ngoja tu nimuoneshe nimefanya nini.
Mm. Umeona?
Nakwambia hadi kavaa pensi nyanya ameledi.
Wacha we. Ehe.
Hey. Kuna kitu nitakuelezea mwishoni.
Mm.
Yale kama sio manini, kama zile unshaelewa full.
Eh, nimeshaelewa. Yes, nimeelewa yeah.
Lakini chini unaelewa linakuwa lipana. Yaani mapensi nyanya marefu.
Mm. Eh, yani kwamba
Mimi sasa sivai sijui. Alafu kavaa kitopu chekundu.
mm. Mm.
Alafu Adewanda kachomekea.
Wacha we.
Hey.
Atakuwa amependeza.
Mama, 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 mama. Sasa kuna kitu nataka niseme, ndo ambacho nisema hata yeye mwenyewe nitamwambia.
Eh. Mm.
Ukiangalia ile picha unamuona msichana.
Mm. Mm.
Unajua sisi waga tunasema mnyonge, lakini haki yake mtoto ile picha ilivyotokea.
Mnyongeni, mpeni. Wacha we.
Hey.
Nitamwomba hadi nimweke status.
Mele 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 kwa kweli body kinana.
Hadi unaponisikia. Namba yangu chukua hapo nitumie picha.
Jamani,
Mimi sijaiona, siwezi kukubali.
mele nitakuonesha.
Eh.
Alafu sasa ametokea, unajua juu mdogodogo, chini mkubwa.
Mm. Amen. Glory to God. Mm.
Ukimwangalia wewe mwenyewe kabla hujaanza kula hips 28 sasa ukimwangalia mtoto unamuona ni mtoto wa kike.
Kama mimi nilivyokuwa vile zamani. Kiuno moja, hips 28. Mm.
Yaani kuna kitu kimevuliwa, unanielewa?
Amen. Mm, mm,
Alafu kuna kitu kimefanyaje, kimewekwa.
mm, amen.
Nikaona wakati Ale ameposti mwanangu mwingine, mimi sijui, hata sijui kama Mungu alikuwa anamsaidia, anaitwa sijui DJ nani, akamwambia mimi nilikuwa kama wewe, lakini sasa hivi ni peace kali na mimi ni Mrs wa mtu.
Mm, mm. Eh, tena mama ulivyosema hivyo ndo nimekumbuka. Alinitafuta dada Itika, tulikuwa tumediscuss jambo, akaniambia alafu tena nitaomba ushauri kwa sababu mama alinipa ile kazi ya yule msichana anasema baada ya hapo amefuatwa na watu wengi ambao wako vile kanisani
Ndio. Ya yule msichana ambao wanaishi kinyumba.
wanaishi kinyumba
Ile ule ambaye mpenzi alilala kibarazani.
Kwa hiyo yani nikataka kusema ni jinsi ambavyo mmoja anaposimama, msaada unapoonekana, wengine walikuwa chini wanahitaji msaada.
Unaona hawajui cha kufanya kwa sababu yeye ni shida. Unajua shida ya kuishi kinyumba na mtu.
Mm, mm.
Na mimi nilimpenda sana mwanangu, alisema ukweli na mimi nikamwambia sio kwamba Mungu hawezi kukusaidia, lakini mchana tunakataa pombe, usiku mnazini, huo mlango uko permanently open.
Aliongea ukweli. Mm, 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 mm,
Bwana Yesu asifiwe. Na kufunga ndoa, watu wengi wanadhani lazima kuwe na masherehe, lazima kuwe na manini.
mm, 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 mm,
Unajua watu wengi hawajui kwamba pale ndoa ziliendelea. Huku tu ndo hazijafanya nini? Hazijatangazwa. Ukipata nafasi itumie.
mm,
Umepata mama msela kama mimi, unaelewa?
mm.
Ambaye sihitaji mambo mengi kwenye kukufungisha nini ndoa.
Ndoa. Mm.
Tumia opportunity.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama unajua unaishi na mtu kinyumba, usiogope.
Mm.
Tena kama inawezekana, dada Itika waandikishe wote, tutafute siku moja nionane nao.
Mm. Ndo alisema kwamba sasa inabidi nijue namna ya kufanya, nionane na mama nini cha kufanya.
Sawa, nitamwelekeza.
Nikamwambia hamna shida dada.
Nitamwelekeza kabisa, nitamwelekeza.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu ya yule mmoja kusema ukweli, umeona watu wanapofunguliwa.
Mm. Mm.
Alafu kuna wewe ambaye Mungu amekusaidia, haujaleta ushuhuda, mambo yanakuharibikia.
Kabisa. Mm. Mm.
Mungu hawezi kurespond kwenu the same.
Mm. Ndio hapo mama ukawa unatuambia, kwa hiyo baada ya Ade kuonyesha ile picha mtu mwingine akamfuata.
Ndo nataka niendelee. Unaona, mtu mwingine akafata, huyo dada anaitwa DJ sijui nani, akaandika nilikuwa kama wewe lakini achana na Yesu.
Mm.
Tena akamwandikia shikilia humo humo. Nimeona hizo comment.
Amen.
Nikatoka kwenda kumwangalia yule dada.
Amen.
Yule dada alikuwa kama Ade.
Mm. Mm.
Anavaa viatu vya kiume, suruali za kiume.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni mke wa mtu, mdada mzuri.
Amen. Amen.
Mele nakwambia ukiona, yani wewe tuseme ndio kijana wa kiume, uione hiyo picha aliyopost.
Mm. Mm.
Yaani wanangu wote nendeni, anaitwa Adewanda.
Amen.
Na yote anayenisikia ambaye ni rafiki yake amwambie mami is so proud.
Amen.
Kuweka mabadiliko yale Wazi.
Mm.
People don't do that.
Na ni kumpiga shetani pakubwa.
Ni kumpiga shetani permanently. Mimi na wewe tumefikia nini?
Amen, amen. Mwisho, amen.
Mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukimwangalia mtoto unamuona mkike.
Amen. Mm.
Yaani unamuona mkike. Yaani kuna ule muonekano wa zamani kwamba unaweza ukachanganya.
Mm. Mm.
Sasa huyu ni mwanamke, lakini kwa nini anavaa hivi?
Hivi.
Lakini ukimuona unaona attractiveness. I'm sorry kwa neno ambalo nitasema sasa hivi, lakini she's sexy, unaelewa?
Mm. Mm.
Yaani kuna aina ya mvuto mtoto wa kike lazima uwe nao.
Mm. Mm.
Haijalishi wewe ni mnene au ni mwembamba, kwa sababu kingine kinachovutia vijana kukuona sio tu shape namba 8, sio tu makalio.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana hata wasio na makalio wanafanya nini?
Wanaolewa.
Wanaolewa.
Mm.
Kuna mvuto, sexiness ya kwako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hilo nalo ni vazi. Mtu kupewa muonekano ambao mtu akikuona anavutiwa na nani?
Amen.
Na wewe.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi, unajua Melebi zamani, unashangaa mtu anasema, wewe dada mzuri, wewe dada unavutia, lakini wewe ukijiangalia hamna kitu.
Mm. Mm. Hamna kitu.
Sasa kumbe kuna vazi Mungu anafanya nini?
Unashangaa. Anakupa.
Anakupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye vazi, vazi linategemea ni vazi la aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kuna vazi ambalo mtu anavalishwa usoni, anavalishwa macho mapya, anavalishwa pua mpya, anavalishwa masikio mapya.
Mm. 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 Mm.
Kuna vazi Mungu anavalishwa, mtu anavalishwa mwili mzima.
Mm.
Kuna vazi mtu anavalishwa internally. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vya aina nyingi sana ambavyo Mungu anaweza akavifanya kwenye mwili wa mwanadamu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana wasichana wote wasikose hiyo nini? Ibada.
Ibada. Amen.
Na kuna mtu unamjua ana changamoto.
Mm.
Kila siku anaambiwa yeye ni malaya, kila siku anaambiwa yeye ni lesbian, kila siku anaambiwa yeye ni tomboy, anaambiwa yeye sijui ni nani, mlete kama alivyo.
Mm. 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 Amen.
Unasikia ninachosema? Pale kwetu hata watoto ni mashahidi.
Amen.
Hamna mtu anayemfuatilia mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaanza kukufuatilia tukijua umeshakomaa, unajifanya maji unaita mma. Wewe ndo tutakufa na wewe.
Mm. Mm.
Ujifanye unakuja una miaka 3 umekaa na mimi, unavaa kimini kiko juu huku, paja nusu lote liko nje, wewe una makusudi.
Mm.
Lakini aje mtoto mpya, unamwangalia mtoto, ile ndo nguo alio nayo, ndio kitu alicho nacho.
Mm. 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 Nacho.
Wewe unamsikia kama Ade anasema, mama ndio kwanza mimi namiliki kanga kwa mara ya kwanza, kapewa na rafiki yake.
Yani ni raha.
Unaelewa? Na mtandio kapewa na rafiki yake.
Unasikia vizuri. Amen.
Unaelewa? Sasa mtu kama wewe unamlaumuje siku aje kapata gauni nusu?
Mm. Mm.
Ah, tena nikaona picha nyingine kavaa gauni jeupe.
Jamani.
Mele.
Mwambie dada mimi nitaenda kuchukua viwalo.
Yaani Ade inabidi tumwambie atulie.
Amen.
Vijana watakavyoanza kumhangaisha.
Mm.
Manake mwanzo inawezekana alikuwa defensive. Unajua ukishakuwa mwanamke hivi unakuwa mlaini mlaini. Yaani ile tabia yake ya kuwa defensive asiondoke nayo.
Mm.
Na hii yani Mele kwa kweli hapana, naomba tu nikuoneshe.
Amen. Amen. Yeah, two piece.
Na kuonesha zote mbili.
Amen.
Yaani kuna vitu Mungu anafanya dada kwenye maisha ya mtu mpaka wewe mwenyewe ndugu mtazamaji unashikwa na mshangao.
Mm. Mm. Amen.
Yaani mpaka unasema, hey, jamani, hivi huyu ni mtoto yule yule ambaye namuona kanisani?
Mm.
Naomba uniambie hichi ni kitu gani Melebi?
Jamani, amependeza sana mama.
Umeona? Alafu unaona Yesu akikupenda vizuri anakupa kitambi kama hicho, mniache.
Mm. Yeah. Hadi anaflatami.
Umeona? Haya, naomba uangalie hilo gauni.
Amen. Jamani, amependeza. Amen. Mungu ni mwaminifu, amependeza jamani sana mama.
Unaona?
Jamani.
Body kinanda. Sasa kwa nini we are celebrating?
Amependeza sana.
Kwa sababu tumemuona Mungu, alafu kingine ye mwenyewe hajaficha.
Amen. Amen. Amen.
Yaani kwake haijampa shida kwamba sijui nimeweka hivi, sijui nimefanya vile.
Mm. Mm.
Baadaye tukiwa offline sasa nitakuonesha huyo DJ.
Mm.
Tutaenda kwenye ile post ile, hii hapa, hii amevaa gauni.
Mm. Mm. Okay, kwa mara ya kwanza nimeiona yeah.
Baada ya miaka 9, ngoja nikuoneshe. Nafikiri comment ya dada haiko mbali.
Mm.
Ameandika I can feel you. Nimeishi haya, nimepitia haya, mnao ampisi moja kali, pisi ya kwenda.
Mm. Now. Mm. Mm.
Na ni Mrs wa mtu, makofi kwa Yesu.
Mm.
Unaona sasa ameweka private sasa hivi, lakini nyuma mimi niliona.
Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini tunamtukuza Mungu kwa ajili yao?
Amen.
Kwa sababu Mungu ameonekana mbabe.
Mm.
Yaani Mungu ameonekana nini?
Amen. Ameleta badiliko tumeliona.
Mbabe. Ameleta badiliko, tumeliona waziwazi. Na nimewashukuru watu wote ambao wameposti positive comments pale.
Amen. Amen.
Wamemshukuru Mungu kwa ajili yake na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Lakini ibada ya mchana, kwa nini nimechukua muda kuelezea ili watu waelewe Mungu anapoleta title manake ni nini?
Mm.
Kuna watu wengine, nikupe mfano mwingine wa mwisho dada. Kuna wabibi kijijini wanaoambiwaga wachawi kwa sababu wana macho mekundu.
Mm. Lakini wengine sio achao jamani kabisa, au familia wengine mzazi wa mtu anashutumiwa mchawi mpaka wanabomolewa nyumba.
Hata kidogo. Mchawi, lile ni vazi, anachunguziwa mashamba.
Ni kweli kabisa.
Lile ni vazi mtu anavalishwa, na watu wanavalishwa akiwa hawajui.
Mm.
Unaweza ukaota umepewa nguo mpya, unaweza ukaota marafiki zako wamevaa nguo wanakurudishia.
Mm.
Vile vitu vinaambukiza.
Mm.
Kama ambavyo Elia alimwambukiza upako Elisha kwa sababu ya nguo, hivyo vitu pia ndo maana ya mavazi ambayo mtu anakuja anakuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo nataka watu wawe makini sana.
Mm. Mm.
Lakini ibada ya mchana ambayo ndio tutaongea kidogo pia kwenye muda huu, ibada ya mchana itakuwa ni ibada ya kupita juu ya madhabahu ya kibali.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Juu ya kibali kisichofanya nini?
Amen.
Kisichozuilika.
Kisichozuilika. Mm.
Title inaongelea kila sumaku inayonivuta na kunitoa kwenye njia ili nisipate kibali, ivutwe itoke nje.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili somo la sumaku ni somo pana sana, na kama nilivyosema last time, ninamuomba Mungu anipe neema kufundisha.
Mm. Mm.
Ninamuomba Mungu anipe Jumapili neema kufundisha.
Amen. Na sisi tutaendelea kuomba mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akupe.
Mungu atupe nafasi.
Amen.
Kile alichokusudia nimalizie kukisema, nikiseme na kikamilike.
Mm. Amen.
Watu wengi sana hawajui hivi vitu, wanachanganya mambo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unapotamka neno kibali, kibali kinatengenezwa na mchanganyiko wa mambo mengi sana.
Mm.
Moja kati ya kitu kinachotengeneza kibali na moja kati ya kitu kinachotengeneza kukataliwa, kwa sababu tofauti ya kibali ni kukubaliwa, na kama mtu haukubaliwi maana yake unafanya nini?
Amen.
Unakataliwa.
Umekataliwa. Amen.
Ingredient mojawapo inayosimama hapo katikati inaitwa sumaku.
Mm.
Unasikia ninachosema?
Mm.
Inaitwa nini? Sumaku.
Sumaku.
Hiyo sumaku iko kwenye ulimwengu wa roho, na sumaku inajidisplay kutokana na mazingira, inajifunua kutokana na mazingira tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Sasa siwezi nikasema sana kwenye hii ibada, lakini nataka niwaeleze watu.
Mm.
Tunaposema hiyo sumaku maanake ni kitu Mungu anakiweka ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe, kabla huyo mtu hajazaliwa.
Mm. Amen. Mm.
Na ni kitu ambacho shetani pia anaweza kutengeneza. Kwa hiyo kuna sumaku feki.
Mm.
Unasikia ninachosema?
Mm.
Kama ambavyo original kulikuwa kuna roho mmoja anaitwa Roho Mtakatifu, lakini fekero ya shetani ni roho ya utambuzi.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu anatoa unabii ukasema anatoa unabii kwa sababu anatumia Roho Mtakatifu, kumbe anatumia pepo la nini?
Mm. Mtakatifu.
La utambuzi.
Mm.
Kwa hiyo kama haujui tofauti ya Roho Mtakatifu na pepo la utambuzi, utasema wote ni wana wa Mungu. Ndio maana Petro anatokezea pale, anamkuta yule bibi kizee anatabiri, anatabiri.
Mm.
Tena alivyowaona wao akasema, hivi nyinyi sio, nyinyi ni wana wa Mungu, nyinyi ni watumishi wakubwa wa Mungu.
Mm.
Yule kama sio Petro ni Paulo, nimesahau, mtu anayesikia hapa chini aniandikie.
Mm. Mm.
Akasema, akawakemea, akamwambia wewe pepo utambuzi, nyamaza nini kimya.
Mm. Kimya. Mm.
Na yule pepo alikuwa anatumika sana kwa ajili ya kuingiza utajiri.
Mm.
Sasa Petro alijuaje na kundi zima pale ilikuwa limenyamaza, najua ni roho ya Mungu?
Mm.
Ndio maana ni hatari sana kuwa na mafunuo au kusikiliza unabii ukiwa huna neno la kupima huo unabii, kwa sababu kitu kama unabii ni aina nyingine ya sumaku.
Mm.
Ndio maana mtu akishaanza kusikia unabii hataki kuondoka, hataki kusikia kitu kingine, anataka asikie habari zake tu.
Mm. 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 Mm.
Naturally mwanadamu ameumbwa kupenda kusikia habari. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa tunaposema sumaku, nitaelezea kwa kifupi tu manake ni nini.
Amen.
Manake ni kitu ambacho Mungu anakiweka ndani ya mtu ili kimsaidie huyo mtu kuvuta vitu vinavyotakiwa kumfanya aende njiani salama.
Amen. Amen.
Kila mwanadamu melebu, ulipoumbwa wewe kuna vitu viliambatana na wewe.
Mm.
Mungu alipokuumba wewe, neno la Mungu linasema hivi, tumeumbiwa matendo mema tuambatane nayo.
Amen.
Lakini kwa nini hauambatani nayo? Kwa sababu kuna kitu ndani yako hakivuti mema, kinavuta maovu.
Mm.
Watanielewa watu ambao wanavuta sana waume za watu, wanavuta sana watu wa dini nyingine, wanavuta sana waganga, hadi wewe uelewi.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana vijana wanioni, sumaku iliyoko ndani yako hairuhusu wewe uvute kitu cha aina nini nyingine.
Mm. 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 Kama mimi zamani nilivyokuwa navuta macheki bob.
Unaelewa?
Mm.
Macheki bobu, vijana wasioeleweka, alafu vijana waongo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama umewambia njooni, mimi ndo mother, your mother.
Mm. Mm.
Yaani njooni, njooni.
Mm.
Lakini baadaye kile kitu kikafanyaje?
Kimekatika.
Kimekatika. Kwa sababu ile sumaku ilifanya nini?
Amen. Iliondoka.
Iliondolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao wana sumaku ndani yao zinawavuta waende kwenye uovu.
Mm. Mm.
Halali hadi atende uovu.
Mm.
Halali hadi avute bangi. Halali tena.
Mm.
Kati ya watu ambao watafunguliwa sana kwenye session pia ni addiction.
Mm.
Watu ambao wana addiction, kwa sababu kinacho control addiction ni aina nyingine ya sumaku.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu hapa tunashughulikia sumaku za aina zote, basi vyote tutamuona Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema sumaku ni nini?
Amen.
Sumaku ni mvuto unawekwa ndani ya kibali.
Mm.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Ni mvuto unawekwa ndani ya nini?
Ya kibali.
Kibali.
Mm.
Sumaku inaweza kuwa ni sauti inayowekwa ndani ya nini? Ya kibali.
Ya kibali. Amen.
Kuna kibali lakini kimeambatana na vitu. Kuna kibali masikioni, kuna kibali cha usoni, kuna kibali cha kusikia harufu, kuna kibali cha macho, kuna kibali cha maneno.
Mm. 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 Amen. Amen.
Kuna msichana mwingine mzuri ana kibali cha uso mzuri, lakini domo halina kibali.
Mm. Mm.
Akifungua neno lazima alete taharuki.
Ali. Mm. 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 Nakata Mm.
Unakata tamaa pale pale. Kuna msichana mwingine unamwona ni mzuri, ana kibali kweli, lakini akikutazama anavyokunyari unasema mimi siwezi oa mwanamke kama huyu.
Mm. Mm.
Kuna mwanamke mwingine ana mwili mzuri, lakini akitembea unasema mimi siwezi kukaa na dume kama hili.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaelewa ninachosema. Kwa hiyo tunaposema sumaku ni mvuto ambao unawekwa ndani ya kibali.
Amen. Mm.
Sasa mvuto huu unawekwa ndani ya kibali, Mungu anampa mtu kama zawadi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia Mungu, shetani anawapa watu wake kama nini? Zawadi.
Zawadi. Mm.
Kwa hiyo shetani pia anagawaga sumaku na Mungu pia anagawa nini?
Mm.
Sumaku.
Sumaku.
Sasa kwa sababu hichi kitu ni kinaweza kuwa ni kipya kwa watu wengi, na wengi inawezekana walikuwa wajui ni sumaku, naomba nikupe karakta moja tu.
Mm. Mm. Mm.
Sumaku waga iambii vitu vije,
Mm. Inavuta.
vinakuja vyenyewe.
Mm.
Yaani as long as pale kuna sumaku, kinachotakiwa kuifuata sumaku kinaenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiona unanaswa na vitu vya ajabu, shida sio wewe. Ndio maana watu wanalalamika, mimi nina laana gani, mimi nina mkosi gani, mimi navuta matatizo mama, navuta vifo mama.
Mm.
Huvivuti kwa kuamua, una mzigo ndani.
Mm. Mm.
Ndio maana mtu mwingine anavuta sana mema, hayaombi dada.
Mm.
Kama ambavyo sisi zamani tulikuwa tunavuta mabaya, sasa hivi tunavuta nini?
Mm. Mema mama.
Mema. Afya zinatufata, kupendwa kunatufata.
Mm. Yani, unashangaa uko wapi sasa hivi?
Unashangaa sana. Yes, kuna sehemu umekaa, kuna vitu unavyo ambavyo zamani havikuwepo.
Mm. Mm.
Sasa na huduma ambayo ina sumaku kubwa.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Mm. Mm.
Sumaku inaanziaga kwa anayesimama juu ya altar.
Mm.
Yule anayesimama kwenye altar ana sumaku ya aina gani?
Mm.
Atafanya na wanao na sumaku ya aina hiyo hiyo. Ndio maana unasikia nimelipiwa ada.
Amen.
Ndio maana unasikia nimelipiwa kodi.
Mm.
Ndio maana unasikia sisi tunafanyaga hicho kitu mpaka tunachoka.
Mm. Mpaka kabisa.
Hadi katikati ya shida tulizonazo, yani atokee mtu Mungu anasema fanyeni hichi, hata kama ni usiku wa manane, tunakifanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unashangaa watu wanapeana milioni 8, watu wanapeana milioni.
Amen. Mm.
Juzi yule kaka ile ilikuwa ibada yake ya pili.
Mm. Mm.
Halafu kitu kingine, kama huku juu kuna sumaku ya pride inaenda hadi kwa watoto.
Mm.
Ila kama huku juu hakuna sumaku ya pride, hauioni chini kwa watoto. Ndio maana unaona wengi wanaotoa hizo hela hata hawataki kutajwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema sumaku ni uwezo wako, yani ni njia tu rahisi ya wewe kujichunguza kwamba ndani yako wewe unavutaga vitu vya aina gani.
Amen. Mm. Amen.
Kama unasikia andika. Mfano mimi amekwambia alikuwa anavuta machekibobu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa navuta vijana wabaya.
Mm. Mm.
Wana tabia mbaya.
Mm.
Yaani wana tabia za ajabu. Yaani mpaka unaweza usielewe. Hivi watu wako hivi?
Mm. Mm.
Lakini hata nipangueje ndugu yangu, mzigo ni ule ule.
Mm. Mm. Ule. Mm.
Nitakatisha kushoto, kulia, mwendo ule ule unarudi.
Mm. Mm.
Utakimbia hadi mkoa. Kwani sumaku ikiama mkoa haivuti?
Inavuta.
Kutu ni ile ile litavutika litaenda.
Mm.
Msumari ni ule ule utavutika utaenda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna watu wachache ambao nataka tuwaangalie.
Mm.
Ndugu msikilizaji, naomba usishtuke sana. Mbele naomba uambie leo studio tuna mgeni tumemfungia nje ya mlango.
Amen.
Kwa hiyo mkisikia sauti ya Kakamaki, usishangae, tuko siku na Kakamaki sasa anampenda sana Odo.
Usishangae.
Kwa hiyo yuko hapo nje anaita kila saa, usije ukasikia unamsikia anasema hodi hodi, maanake ila hodi ya Maki ya kizungu anaitaga hodi.
Mm. Jamani. Eh,
Kwa hiyo ukisikia hodi, naomba tu sisi tuwe serious, tuendelee na nini?
na ibada.
Tuendelee na ibada, maanake anamtaka mamake mdogo, sio mimi. Yaani mama mdogo akitoka tu au na yeye anatoka.
Eh, na inatoka.
Kwa hiyo kuna vitu vilitokea vikatulazimu tuje nao kidogo ofisini.
Mm. Mm.
Sasa nataka tuangalie mtu anavyoweza kuvutwa, Bwana Yesu asifiwe, au kuvuta.
Mm. Amen.
Kwa hiyo kuna story kama mbili nataka tuziangalie ili watu waelewe hizi scenario.
Mm. Mm. Mm.
Then on Sunday tutaongelea vizuri sana. Kwa sababu kitu kimoja cha mwisho kabla sijaingia kwenye hii mistari dada, ambacho naweza nikasema hii sumaku ina namna inaongezeka na inaweza ikaishiwa nguvu kama sumaku ya kawaida.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Na kati ya vitu ambavyo vinaongeza sumaku nguvu yake ni madhabahu.
Mm. Mm. Amen.
Unasikia anachosema?
Amen.
Madhabahu hiyo ni moja, mbili ni damu ya Yesu.
Mm. Amen.
Yaani ukiwa na tabia ya kukinyunyizia kibali chako damu ya nini? Ya Yesu.
Yes.
Ile sumaku inakuvuta, hutaamini, hutaelewa kabisa.
Mm.
Yaani ile namna ambavyo sumaku yako itakuwa inavuta vitu vingine hata hujaviomba.
Mm. Mm.
Watu wengine hata uelewa wametokea wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo nataka tuangalie, nikufundishe scenario chache, halafu tuingie kwenye maombi leo.
Amen.
Kuna directions ambazo Mungu amenipa za kuomba siku ya leo.
Amen.
Halafu baada hapo tutaendelea na kitu kingine.
Amen.
Naomba nisomee Esther. Watu wengi wanasomaga hii Esther, nataka nielezee zaidi. Esther 2 mstari wa 15 hadi wa 17.
Mm. Amen. Neno la Mungu linasema hivi, Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilipofika zamu ya Esther, alikuwa anaitwa binti Abihaili, lakini alikuwa anaitwa Hadasa.
Mm, mm, mm.
Kuna sentensi inasemwa yeye hakutaka kitu.
Mm,
Manake kuna watu waliokuwepo pale waliotaka nini?
vitu.
Vitu.
Mm.
Utafuteni kwanza na nini na vingine vyote mtazidishiwa.
Ufalme wake, haki yake mtazidishiwa. Amen.
Kwa nini nimetaja huo mstari? Mtu yoyote ambaye ana sumaku sahihi hatafutagi kwanza vitu,
Mm.
anatafuta kwanza kusudi la Mungu. Na mtu yoyote ambaye ana sumaku ya ovyo anaanzaga kwanza kutafuta nini?
Amen. Mm. Vitu.
Vitu. Na akivitafuta anavinasa ambavyo sio sawa.
Mm.
Sasa shida inaanziaga hapa kwamba mimi nilisema nataka mwanaume mwenye miaka 50 ni mdange.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Anakuja mwanaume mwenye miaka 50 hela kumdanga una. Kwa hiyo wewe unaweza kuvuta vitu lakini hautapata unachofanya nini?
Mm. Unachokitaka.
Unachokitaka.
Amen.
Ndio maana unamuona Esther anaingia hana haraka wala hana mambo mengi wala hataki kitu nini chochote.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Tuendelee mstari unaofuata.
Naye huyo Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona.
Kwa hiyo manake huyu dada alikuwa akitokezea tu hivi, ukishamtazama usoni kapata kibali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndani ya kibali huwa kuna kitu gani?
Mm.
Kuna ingredients nyingi, mojawapo ndo inaitwa nini?
Mm. Mm.
Sumaku.
Sumaku. Amen. Amen.
Anakunasa. Wewe hujai kuona?
Mm.
Ndio hicho sasa nilichokuwa nasema, nitoe mfano wa ahadi.
Mm.
Sio kwamba mimi nilikuwa simuoni kila siku. Si nilikuwa namuona mtoto.
Mm.
Kwa nini leo tuangalie tushangae?
Kabisa ma.
Kwani ule mwili amebadilisha?
Mm. Hapana.
Kwani zile nguo inawezekana hakuwa nazo? Alikuwa nazo.
Mm.
Lakini nini kimebadilika? Kuna kitu kimechange, kimedivert ndani ya kibali.
Mm. Mm.
Kuna vazi limefanya nini? Limedivert ndani ya kibali. Sasa kwenye ibada ya wasichana, wale ambao hawanaga mvuto, hawana sumaku, watapewa.
Mm.
Kuna wengine sio kwamba sumaku zao ndani hazipo, waliziharibu, walizivuruga kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Kitu kinachozima mionekano ya watu ni dhambi.
Mm.
Mungu atawarejesha kile ambacho kimefanya nini?
Mm.
Kimepotea. Sasa neno la Mungu linasema alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
Amen.
Kwa hiyo kumbe mtu unaweza ukawa na kitu ndani yako na watu wote wanaokuona, haijalishi wema, wabaya, wanaokupenda, wasiokupenda, ila wakikuona tu unapata kibali.
Mm. Mm. Mm.
Kwani dada, si hatujai kutendewa mema na mtu ambaye hajulikanagi kama anatenda mema?
Amen.
So many times.
Tumewahi sana. Mm.
Lakini alivyotuona tu tukapata kibali.
Mm.
Issue ilikuwa ni nini?
Mm.
Sumaku.
Mm.
Na kuna mtu mwingine alivyotuona tu akatutendea mabaya.
Mm.
Issue ilikuwa ni nini? Sumaku.
Sumaku. Mm.
Kuna maeneo ambayo tulienda walitufukuza.
Mm.
Wakasema hatutaki mkae na nyinyi. Mabaya yalitunasa sana.
Mm.
Sumaku ya sisi kuyavuta mabaya yalitunasa.
Mm.
Hakuna kesi ambayo ilikuwa inatokea sisi hatumo.
Mm.
Utasikia tu Mocky alikatiza, Melebi aliona.
Mm.
Fulani alipita, fulani aliona.
Mm.
Lakini sasa hivi vitu vinaenda vinatoka. Tena juzi tulikuwa tunacheka na mama dada.
Amen.
Nafikiri na Krista wewe ulikuwa umetoka.
Mm.
Mama akawa anasema haamini kwamba sasa hivi anaweza kutimiza miezi 6 hana kesi.
Mm.
Yaani amefanikiwa kutokuingia kwenye janga la aina nini yoyote, kwenye maneno yoyote yaliyozushwa.
Mm. Mm. Yoyo, amen.
Sasa nini kilikuwa kinamuingiza?
Mm.
Sumaku iliyoko ndani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He, twende.
Amen. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Ehe. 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 Kumbuka hii ilikuwa ni competition dada.
Mm.
Wasichana wengi walikuwa wanaenda na nina uhakika walikuwa wazuri kuliko nani?
Mm. Esther.
Kuliko Esther.
Mm.
Wengine walikuwa na akili kuliko Esther, wengine walikuwa wanamjua mfalme, wengine walikuwa watoto wa besti wa mfalme.
Mm.
Kumbuka huyu mfalme alipewa ushauri na washauri wake kwamba mfukuze Vashti, leta mtu mwingine.
Mm.
Unafikiri walikuwa hawana watu?
Mm.
Mele tuwe wa kweli. Mimi eti nimeletewa hapa mwaliko kwamba mfalme anatafuta wake, sikupeleki.
We, he. Kwanza nikikusikia unachagua wanawake nitakushangaa. Mimi vipi? Umeniona mwanaume?
Wewe umeniona mwanaume au?
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo watu lazima walipeleka ndugu zao, tena walikuwa karibu na Ahasuero, wakampa na maneno kwamba ukitaka mfalme fanya chejo hili, ukitaka mfalme akuchagua ukiingia kwake lembua macho, ukitaka mfalme, tumekaa naye sisi tunafanya nini?
Mm. Watu wao. Mm. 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 Mm.
Tunamjua.
Tunamjua. Mm.
Lakini linapokuja swala la sumaku umjui.
Mm. Amen.
Unasikia ninachosema? Sumaku inavuta vitu vya ovyo.
Mm.
Ndio maana watu wanashangaa mwanaume mzuri na mwema kama hivi, kwa nini kaenda kuoa changudoa?
Mm.
Kwa sababu changudoa ana sumaku ya uchangu.
Mm. Mm.
Hakukuwa na mwanamke mlokole aliyekuwa na sumaku ya kumvuta aende.
Ilipotokea sumaku ya aina nyingine, yule mtu akafanya nini? Akaenda. Ndio maana unabaki unalalamika, mimi sielewi, mume wangu anapenda michepuko ya aina fulani.
Amen.
Ile michepuko ina kitu ambacho ndani yako wewe hujaweza kukishughulikia sikione. Hebu ngoja nikupe mfano. Neno la Mungu linasema Esther alipata kibali kwa kila anayemuona. Humo ndani kama kulikuwa na vijana wengine wa kiume hawakumtamani, hawakumtaka, unazuiaje hilo jambo?
Walimuona, walimtamani, hawalimtaka, uwezi.
Kwa hiyo manake mtu mwingine safari yake isingeishia kwa Ahasuero, angesema jamani, mimi ni yangu ilikuwa kuolewa, sio na mfalme wala na mtu binafsi. Mimi nilitaka tu kufanya nini? Mimi jamani nilikuwepo, Bwana awabariki, mimi ndio yule natoka nje ya hili jengo.
Kuolewa.
Anatoka na kijana wake.
Wake.
Nini kinatokea? Kuna watu wana mvuto, hata wewe ni shahidi. Kuna vijana ukiona
Kwa kweli.
jamani, sio kwamba unamtamani, lakini anakugeuza jicho, anakufanya umwangalie mara mbili, ana nini yule?
Anakufanya umwangalie mara mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna huduma nyingine ziko hivyo, ukishaenda unanasa, na kuna huduma nyingine kwa sababu hazina sumaku dada, ukifika tu getini unageuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua zamani mimi nilikuwa sielewi, lakini baadaye tukaja tukaelewa. Kati ya kitu ambacho Mungu ametupa neema kwenye huduma yetu ni kuto struggle kwenye hela. Wewe unajua dada, people give a lot. Kuna mahali mimi nilikuwa walikuwa wananiita jina gani? Msukule. Msukule umefika, tunataka tufanye fundraising bwana. Na sio kwamba tulikuwa tunafanya magic. Msukule umekuja, tunataka tufanye hichi bwana, waambie watu watupe hela. Ukisema lile neno kwamba jamani, hebu toeni hizo hela jamani, hebu tupeni hizo hela, inakuja milioni 50, inakuja milioni 100. Una uwezo wa kuvuta watu wakupe vitu, lakini huna uwezo wa kuvitumia vile vitu wewe mwenyewe. Kwa hiyo tulizulumiwa sana. Ndio maana mtu anashangaa, mbona si struggle, mbona natoa, mbona yani mambo tu ni mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamuona Esther, neno la Mungu linasema akaingia kwa mfalme nani? Ahasuero. Watu wengi walishaingia. Nini kinatokea anapoingia?
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote.
Sio akamtamani.
Akampenda, akampenda, akampenda.
Akafanya nini? Akafanya nini? Alikaa naye muda gani mpaka ampende?
Naona alimuona tu.
Unaona sumaku zilivyo? Sumaku kama huyo mwanaume ni shetani, ukimwona you can't get rid of that person. Mbele kuna yule kaka yule ambaye tulihangaika sana kumuondoa. Lile likaka bwana. Hey, nishasemaga hapa kwenye kipindi. Yaani watu wanakumbuka maneno yangu, ni shubabi balaa. Yaani mpaka unasema jamani kitu gani hichi?
Nilikuwa nikijiona pale pembeni.
Yaani una melti. Unasema jamani, lakini Mungu anakwambia sio sawa.
Nani?
Tena unakumbuka yule kaka alikuwa anaandika maneno ya Kiarabu yule kwenye, lakini hatujali.
We, afu yule kaka sasa, yule mama, samahani nimeshatoka kwenye usubaku nimeingia navyopenda kupendana. Yule dada alikuwa anatoa ushuhuda, yule mama aliyesema kaka kalala mpaka nje, yale ndio mambo nayapenda sasa.
Mlangoni. Wewe unauyapenda wewe.
Yaani ehe, jamani yule kama lile afu yule mlangoni, afu anakunta jina tu Wewe wewe hapo hata uiteje kwa jina la Yesu rudi, nakwambia mama niache.
Limela kwanza ungelala. Mel baby. Mel baby. Unaniambia dada unafungua mlango.
Nia, yani mimi tutaonana baadaye.
Tutaonana baadaye dada. Dada ndo naanguka kutoka mbali.
Nikiwa narudi kutoka mbali. Anikaribishe tena bwana.
Ndio maana mimi mwanangu namwambia nieleze kilichofuata baada ya pale nini?
Yaani nakwambia nilikuwa na wewe na sisi nasema mambo hayo unayoyataka. Afu wote wanaume wa design hiyo mama wanakuwa wako sawa.
Hawako sawa. Hapo ndio sio wauaji wengine.
Ila yani mama una enjoy amani.
Ila meleni.
Alafu mwanaume wa design kama hiyo ndo anakuwa anapatia yani vile vitu ambavyo unataka.
Si ana sumaku.
Yani ndio vile vile nakwambia mama.
Neno la Mungu ndio maana nataka niwaeleze watu. Neno la Mungu linasema Esther alimchanganya mpaka yule alikuwa anamfunda. Unaona, Hegai.
Egai.
Yani alikuwa anachanganyikiwa. Yani sumaku inakupa wenge, unaelewa?
Yani.
Yani una data tu. Yani unasema jamani huyu mwanamke mimi nikimpata, au jamani huyu mwanaume mimi nikimpata.
Yaani saa ingine mama unalipata janaume unatamani mpaka yani umwelekeze.
Fanya hivi kuku wewe.
Basi si useme basi hata haya maneno. Lakini yani
Basi tumekosana, niambie tu ili neno mimi nakusamehe, asemi.
jamani, hapo hao ambao ndio unasema bwana hawataki.
Sasa kwa sababu Bwana anayaona madhara.
Yani mama, yani hata uelewi madhara anapitia wapi pale.
Kwa sababu no, nikwambie no dada, nikwambie sumaku kwenye upande wa shetani ni jini. Unaelewa?
Ah.
Hilo ni jini linaingizwa ndani ya nini? Ya mtu.
Hilo jina baya unalikimbia hata.
Ghafla hamu zote za kupendana zimekuisha.
Hapa tayari nimerudi kwenye ibada ehe.
Unanielewa dada? Ni jini linaingia ndani ya mtu. Ndio maana majini mahaba yakimfuata mtu huwezi kukataa. Kama hauna nguvu ya Mungu huoni ubaya.
Unaliona jini mahaba zuri, halafu linaitwa jini nini?
Mm.
Jini nini?
Ndio maana lile kweli jamani mama yani.
Lizuri, linavutia. Likitokea unasema kwenye ndoto huko, unasema jamani, mimi simpe unyumba huyu kijana.
Eh. Mm. Haiwezekani.
Haiwezekani, kwa sababu ameumbiwa hicho. Kwa hiyo yale majini yanabebaga sumaku ndani, yanaingia ndani ya wanadamu.
Mm. Ndio maana mama saa ingine unamuota labda huyo kijana, nakwambia Mungu anakuokoa kwanza, anakuamsha, lakini wewe unalala unaiendeleza ndoto ukiwa na akili zako timamu.
Ehe, anachukua sura ya kijana. Yes. Anakuambia
Kwa nini nimeamka hapo? Dada ushanipigia simu,
amka.
umenitoa vacation mama.
Ehe, au Mungu anachokusaidia labda mnaota mnaenda chobingo ili aenda akakushike, mara watu mnawakuta kule, mnahama, mnahamia sehemu.
Mm. Eh. Eh. Jamani.
Watu wanaotaka ndoto za hivyo hawaelewi.
Eh.
Mnahamia labda mnasema basi twende kwenye rumu, ampati vyumba vimejaa.
Yani ampati chumba, vyumba vyote vimejaa.
Malaika wanapambana na we kule kule.
Jamani.
Vyumba vimejaa. Basi haya inakuwa story kama ya Yesu, vyumba vimejaa, mwende kwenye holi la nani?
Eh.
La ng'ombe.
We.
Mnafika ng'ombe wanawapiga mapembe.
Eh.
Basi tu jambo linakuwa haliwezekani.
Eh. Mm.
Sasa kwa nini wanaweza kukuathiri sana? Kwa sababu ana hiyo sumaku.
Mm. Yani.
Ndio maana it's very bad kama mtumishi wa Mungu huna hicho kitu.
Mm.
Yaani unajuaje unaweza kufikisha kitu haraka, watoto wasiumie, wasikuazike?
Mm. Mm. Mm.
Sumaku matters.
Ndio maana basi mimi yule kaka aliniambia, alafu sije kumwambia, akaniambia we sister yako anipendi bwana.
Aliniona.
Nikamwambia kupendi, hajawahi kusema. Ah, alikwambia mimi ni bad boy.
Alikwambia mimi ni bad boy.
Nikamwambia, nikasema wewe kweli jini.
Unaona kwa nini alijua?
Umejua.
Na kama unagundua ma bad boys wote, mimi waga na wakataa, na wao huwa wanajua kabla mimi sijasema.
Mm. Mm. Naambia hajasema tena, dada akakualika njoo ofisini umuone. Umueleze.
Kile kidate never happened.
Jamani, yani unaumia mama.
Manake alikwambia ona changamoto sana. Sasa kinachokuumiza ni nini?
Eh. Mm.
Sumaku.
Mm.
Tena nimekwambia hivi, watu watanielewa wasichana, sumaku inacheza na damu.
Mm. Ah.
Unaelewa? Yaani kitu kingine ambacho kinaongeza mvuto wa sumaku ni damu.
Mm.
Ndio maana kama kuna msichana ambaye hajawahi kulala na mwanaume ananisikia, asilale.
Mm.
Kwa sababu ndio maana wanasemaga mwanaume wa kwanza uliyelala naye huwezi kumsahau.
Mm.
Kwa sababu ya sumaku. Sumaku ni damu ya Yesu kwenye upande wa Mungu, na sumaku ni damu ya kafara kwenye nguvu za nini?
Mm. Mm.
Za giza.
Za giza. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikatoa mfano wa jini mahaba.
Amen. Mm.
Yaani huwezi kumkataa. Unamwangalia unasema kitu gani hichi jamani?
Mm.
Lakini kama Mungu anakupenda ndio utamwangalia sana, afu utasema wewe sio Simoni.
Mm. Mm.
We mweusi. Sasa sio nini?
Mweusi.
Mweusi.
Mm.
Ndio utaanza kugundua vile vitu. Lakini kwa nini wanawanyanyasa sana watu mpaka wanafunga nao ndoa, mpaka wanakuja physical?
Mm. Mm.
Kwa sababu yanajua vitu vya kufanya.
Mm.
Yaani anajua yawapasayo kufanya nini, kutenda.
Tenda. Mm.
Yaani kwamba sasa hivi anaambiwa mimi anataka ambiwa I love you. Kwa hiyo wakati wewe unaiwaza huyu kuku hajaniambia I love you, I love you inaingia kwenye message.
Mm. Sasa swali mama, kwa nini hao watu sahihi hawapatii?
Niulize. Kwa sababu wanatakiwa wafufuliwe sumaku zao.
Ah, yani wao wenyewe wanakuwa sahihi lakini sumaku zimekufa.
Zimekufa sumaku.
Ah, wanakuwa wamepitia changamoto.
Wamepitia changamoto dada. Wewe tuwe shahidi, wakati unaanza mahusiano pia kuna vitu ulikuwa uvielewi kufanya.
Mm. Kabisa mama.
Huyu mtu unakuwa umuelewi kwa sababu sumaku lake lishaibiwa.
Mm.
Sumaku liko Kigoma, yeye yuko Dodoma. Unaelewa?
Amen.
Sumaku liko Mwanza, yeye yuko Kagera.
Mm.
Yaani kwa hiyo vitu vinakuwa vimeshaibiwa sana. Kwa hiyo unamwangalia mtu sasa hivi, mimi naenda naye wapi mbwa huyu, mimi naenda naye wapi mjinga huyu, hajui chochote, mimi siwezi.
Mm. Mm.
Mungu anakwambia tulia, muombe. Unavyomuombea manake unafanya nini? Unafufua sumaku ndani yake. Baada ya mwezi unagundua kumbe akinywa pala ananoga.
Mm.
Pala kama lote, lakini upara ule ule ulikuwa unaona kama ugali.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa nini kilikuwa kimeondolewa?
Amen. Mshumaa.
Sumaku. Kulikuwa na wizi umefanyika.
Amen. Mm.
Ndio maana Esther, kwa nini mpaka hapa alikuwa hajaolewa?
Mm.
Unaelewa dada?
Mm.
Alikuwa nyumbani kule, hamna anaye recognize aina ile ya sumaku. Kwa nini walikuwa waioni?
Mm.
Kwa sababu yeye ni mke wa mfalme.
Mm.
Unasikia anachosema? Ndio maana unavuta watu wa aina nini fulani.
Amen.
Mtu ambaye shetani amemwekea sumaku ya kuvuta waume za watu, vijana hawawezi kukufuata.
Mm. Mm.
Unasikia anachosema? Mtu ambaye umewekewa sumaku ya kuolewa na mchungaji, vijana wa kawaida hawezi kukufuata.
Amen.
Ndio maana wewe unachukia sana, kwa sababu unafuatwa na vijana wa kanisani waliochomekea mpaka huku, wamevaa mashati ya njano.
Yaani mimi nakuwa siwaelewi walokole wenzangu.
Unaelewa? Sasa ukitazama usiangalie hivyo kwanza.
Mm.
Yule kijana kwa nini akufuate kaona mnaendana? Wewe swali lako la ndio maana ni hatari msichana ukiwa unatakwa sana.
Eh.
Usiseme wewe ni mzuri, jiangalie mara mbili.
Mm, utakuwa na sumaku.
Inawezekana unachekesha, unavutia vituko.
Eh. Mm.
Yaani sumaku yako inavuta vitu visivyoeleweka.
Mm.
Unasikia anachosema dada? Sasa au saa nyingine wale watu kuna mmoja wapo unayetakiwa wewe uende naye umbadilishe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kuna aina ya vitu ukivitazama haraka haraka huwezi kuvielewa.
Amen. Mm.
Na mara zote mahusiano saa nyingine ambayo ni mazuri akifika, muulize kwanza Mungu.
Amen. Mm.
Mungu akikwambia Kwamba wewe unaonaje? Kuna vitu navipenda, kuna vitu sivipendi.
Mm.
Amani ya Kristo inasemaje?
Amen.
Ukishajua amani ya Kristo inavyosema, ruka na huyo mtu.
Mm.
Ile sumaku iliyoko ndani yako itasaidia kufufua sumaku iliyoko wapi? Ndani kwake. Sasa watu tatizo, akishaona shati la njano, mimi naona siwezi.
Mm.
Mama, kuna tatizo limeshaanza.
Mm.
Kuna mwanangu mmoja amenitumia message dada, na sikumjibu, sio kwa sababu nitaka nijadili jambo lake hapa kwa faida ya watu wote.
Mm. Mm.
Sikumjibu kwa sababu tulikuwa busy.
Mm.
Ameniandikia, alikuwa na issue za mahusiano, lakini kuna kijana kaja kanitumia picha ya kijana.
Mm. Mm. Hatari. Mbona umeniangalia hivyo?
Mzuri huyo kijana dada.
Mm.
Yaani kwa standard zangu mimi nimemwona kijana ni mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini changamoto alionayo, anasema kwenye maombi yeye hakuwahi kumwomba Mungu ampe kijana aliyemzidi umri.
Mm. Mm.
Msichana amemzidi kijana kama miaka 2.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu kinamdisturb sana.
Mm.
Na yeye anaona kama sio sawa.
Sawa. Mm.
Huyo mwanangu ana struggle kwenye mahusiano like nobody's business. Naomba nikwambie.
Sasa mbona nje sasa?
Kama ananisikia nisikie mara tatu.
Mm.
Unajua dada, nimenotice hata kama ningekuwa na muda nisingeweza kumwambia ninachotaka kwenye message.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu wanatuma message zinakuumiza, yaani sio zinakushangaza, zinakuuma.
Mm. Mm.
Alafu kingine akasema huyu kijana ni mwanafunzi wa chuo.
Mm.
Kwa hiyo yeye hakujipicha na hampendi.
Mm.
Na huyo kijana anakazana sana kumwambia maneno ya hapa na pale.
Pale. Mm.
Huyo mwanangu hana mtu.
Yuko tu na analia.
Yuko tu analia.
Mm.
Mungu amemtuma mtu.
Mm. Mm.
Sisemi kamtuma aje amuoe.
Mm.
Unajua saa nyingine Mungu anataka akurande.
Yes, unaelewa.
Unaona nachosema?
Mm. Mm.
Lakini you are too rigid. You are too stingy.
Mm.
Yaani wewe ukiona mahusiano ni kweli muda umeenda, ni kweli unategemea vitu.
Mm.
Lakini kwa nini haujiulizi kwamba maombi yote yale tuliyoomba hichi ndo kilichokuja?
Hichi ndicho ambacho kimekuja. Mm.
Unajua hilo ni swala la kwanza la kujiuliza kwamba maombi yote yale, sadaka zote zile, mama anavyoniombeaga, hichi ndo kilichokuja.
Mm. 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 Mm.
Lakini kitu cha kwanza wewe unachokiona, nimemzidi miaka wangapi hapa duniani wanaoana na wamezidiana umri?
Kasoro. Mm.
Nani anayejua umri zaidi yako wewe na huyo baba?
Labda watauandika wenyewe kwenye mapaji ya uso.
Nadhani kwamba mimi na miaka 20, mwanaume wangu ana miaka 18, mnaandika?
Eh, eh.
Hajakamilika viungo huyo kijana. Yaani unajua kuna vitu vingine tunaendana na staili za kizamani mno.
Mm. Mm.
Alafu tunaendana na kurudi nyuma mno. Kwa nini usijipe nafasi ya kuenda na hili jambo ukiwa unamsubiri Bwana?
Mm. Mm.
Watifu huyu kijana Mungu amemleta ni yeye.
Ndo yeye.
Hiyo ni moja dada. Na anaweza akawa sio yeye, lakini Mungu akupevie njia.
Mm.
Mungu akuelekeze.
Mm. Akuachi mpweke.
Akuachi mpweke, utume hata message 2 3, mwenyewe akiwa anafanya nini anakuja.
Mm. Mm.
Lakini Mungu anakutesti na hili, unashindwa kutumia hekima.
Mm. Mm. Mm.
Akupe nini sasa Mungu?
Mm.
Hii iende kwa kila mtu anayenisikia hapa.
Mm.
Kuna vitu vingine Mungu anavileta kwako kwa sababu anajua kuna jambo ambalo unahitaji kulisikia, kwa sababu anajua kuna vitu unavyohitaji kufanya nini kuvisikia, kwa sababu anajua kuna maneno unayohitaji kuambiwa.
Amen. Mm.
Using'ang'anie sana vitu kama haujui vimekuja kufanyaje dada, kwa sababu ya wale mabad boy Mungu kuwapa nafasi.
Amen. Mm.
Akija good boy unamjua.
Yes, mama.
Utajuaje kitu chema kama hujapita kwenye majandaeka?
Mm.
Alafu wewe destiny yako unajua inaisha kwa mwanaume mwenye miaka mingapi? Alafu yule sio mtoto mchanga. Unajua ninavyosema hivi watu wanaweza wasinielewe. Mimi nimepita kwenye changamoto za mahusiano.
Mm.
Ninaelewa changamoto.
Mm.
Ukiona bado kuna vitu Mungu anakuletea, response yako ya kwanza ni ubaya, jua hicho kitu wewe una shida.
Mm. Alafu pia unajiona uko sawa sana.
Unajiona uko sawa sana, unajiona wewe hauna changamoto, unajiona wewe, sisemi huyo mwanangu yuko hivyo, asije aka take things personal.
Mm. Mm.
No, I'm trying to explain ya kwamba hili jambo ambalo unaweza ukalikataa linaweza likawa ni jambo jema.
Mm. Mm. Mm.
Tumekuelezea mara ngapi sisi wanaume zetu walipokuja tulistruggle Alafu swala la umri, nani anayeuliza?
Sana tu. Yaani na kwenye wakati mwingine sio kila kitu kinachokuja utafurahi kama ulivyochanganyikiwa kule.
Alafu naomba nikwambie Mele, hii wiki umenisikia sana, umewasikia mama zako wote.
Mm. Mm. Mm.
Mapenzi sio butterflies
Mm. Mm. Mambo makubwa sana.
ambayo yamekuchosha hadi roho.
Yamenichosha, nishabadilisha sasa hivi mtazamo wangu.
Unanielewa? Mapenzi sio butterflies.
Mm. Mm.
Kuna saa kwenye nyumba hatuishi kwa sababu nikimuona sai mwili wangu unafanya grrrr.
Mm.
Au yeye akiniona basi mwili wake unafanya grrrr.
Mm.
Tunakaa kwa sababu tuna sense.
Mm.
Mapenzi ni uhalisia kwenye ndoa.
Mm.
Mahusiano ni halisi, mtapigana halisi, hautakumbuka hata umri wake ukoje. Labda uniambie hana matured mind.
Mm. Yes, ana mambo ya kitoto.
Unaelewa? Labda uniambie ni chekibobu, yani ni bado vile vivulana vidogo visivyokuwa na akili.
Mm. Mm.
Lakini dada, yani mimi nikabaki tu nashangaa, nikanyamaza tu.
Unamsikia mwanao Mele huko?
Namsikia mama anatoka anafurahia huko anataka nimsikie.
Unaona, kwa hiyo mimi nilichokisema nikasema tu Mungu amsaidie kufanya maamuzi nini sahihi. Vitu vingine kama kwenye mahusiano ni ngumu sana kumueleza mtu kwa sababu yeye ndo mwenye feelings, yeye ndo mwenye emotions.
Amen.
Kazi yangu mimi ni kushauri kwamba kwa nini usijipe muda ukarudi mbele za Mungu, Mungu akueleze kwa nini amemleta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na naomba nikwambie wamama walioko hapa, naomba mnisaidie kuandika.
Amen.
Sio kweli kwamba kila aliyeolewa aliolewa na sampuli yake. Ni wachache sana tuliopata hiyo neema. Lakini the rest, anayekuja, ulitaka mwenye ndevu anakuja na ndevu mbili, nyingine haziote. Ulitaka mwenye uwaraza anayekuja ana minywele anafuga afro. Ulitaka kijana mrefu kama mstimu anayekuja kafupi fupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulitaka kijana mzungu, mwe mnaweka mziki mnacheza ndani, huyu akicheza unataka kufa wewe. Jinsi anavyochekesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nini ambacho nilitaka watu wakione? Neno la Mungu linasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake. Kwa hiyo kinachosaidia watu pia kushinda competitions za aina mbalimbali ni nini?
Wote.
Sumaku imewanasa majaji, sumaku yako imenasa kazi.
Sumaku. Amen.
Unajua siku moja yule mwanangu mmoja alisimamaga akasema, ombeeni CV zenu. Kuna mtu akileta CV yake hadi usiku unamuwaza. Wanafanyaga nini? Wanaenda kwenye ushirikina kuchukua dawa za mvuto, wanaenda kutafuta mavazi ya hadhi, lakini wewe haufanyi hivyo vitu vyote, unaona havina maana. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, tuendelee na huo mstari, tuende kwenye mstari mwingine.
Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Ehe.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Ehe. Sasa hili neno neema na kibali lina maana zaidi ya hii. Ndani ya neema kuna vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, unaelewa? Au naye Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kwenye kiti cha enzi anatuombea. Kiti cha enzi kina nini? Unaposema mtu ameketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi kina nini?
Enzi.
Kuna bahari ya kioo pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moto huko pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vinara saba viko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitabu chenye muhuri kiko pale. Kuna vitu vingi ambavyo ndio vinajumlisha kitu cha nini?
Cha enzi.
Roho Mtakatifu amenipa mfano mrahisi sana. Unaposema huyu anaitwa Amoki, lile jina limebeba vitu vingapi ndani? Kuna Amoki mpole, huyo naye anaitwa nani? Kuna Amoki mkali, huyo naye anaitwa nani?
Amoki. Amoki.
Kuna Amoki anayelia, huyo naye anaitwa nani?
Amoki.
Kuna Amoki mkorofi, na huyo naye anaitwa nani? Kuna Amoki mke wa mtu, naye anaitwa nani?
Amoki.
Kuna Amoki mama Melebi, naye anaitwa nani?
Amoki. Amoki.
Huo wote ni mjumuisho wa nani? Amoki. Kwa hiyo anaposema akapata neema na kibali, ndani ya neema kuna vitu, kwa sababu hatujadili kuhusu neema kwanza, na ndani ya kibali kuna vitu. Moja kati ya kitu kilichoko kwenye kibali ndio kinaitwa nini? Sumaku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unataka kuona unapita kwenye vitu vingi, kwenye competition nyingi, lazima Mungu haweke sumaku ndani yako.
Amen.
Na sisi tumeona sana hili jambo, tumeona sumaku ya kishetani na tumeona sumaku ya Mungu. Zote mbili tumefanya nini?
Tumeziona.
Tumeziona. Sasa ukiachana na Esther, nimekwambia tuangalie jinsi ambavyo inaweza ikavuta.
Amen.
Hii sumaku ndio ilimsaidia Esther kuingia kwenye mahusiano. Na nikakwambia sumaku inatunzwa. Kwa hiyo Esther alipoacha kukitunza kilichomsaidia, alitolewa nje. Sasa watu wengi sana wametolewa kwenye njia. Kumbuka tumesema sumaku inayokutoa kwenye nini? Kwenye njia. Wameshatolewa kwenye njia but they don't know. Yaani yeye bado anapambana azifu ana ile ile sumaku. Ndio alomkuta Samsoni. Unaelewa? Nywele zake ndo zilikuwa zimembebea kibali. Kibebeo cha kibali kilikuwa ni nini? Ni nywele. Zilipokatwa vile vitu vyote viliondoka na nywele. Kuna vitu ukifanya ukakosea kwenye maisha vinaondoka na sumaku uliyokuwa nayo. Nitaongea zaidi on Sunday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna kitu kingine cha pili nataka tukiangalie. Nataka tusome, kuna issue fulani ya Daudi hapa. Wa Samueli wa kwanza mlango wa 18. Nisomee mstari wa 6 mpaka wa 9.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi: hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumua yule Mfilisti.
Sasa Daudi katoka kumuua Goliati. Umeona? Ambapo mfalme wa nchi ni mwingine anaitwa nani? Sauli. Sauli na wanajeshi wote walishindwa kumuua nani?
Goliati.
Goliati. Akatokea Daudi akafanikiwa kumuua nani? Goliati.
Goliati.
Sasa show inaanza. Sikiliza kwa makini sana. Ndio uone kwa nini vijana wengine wana wanawake wengi, vijana wengine wana wanawake nini? Wachache. Show inaanza, Daudi anarudi kutoka kumuua nani?
Goliati.
Kumuua yule Mfilisti.
Niambie nani anatokea?
Wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli.
Ehe. Ili ehe.
Wakatoka na matari na shangwe na vinanda.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Mm,
Sikiliza kwa makini sana hii sentence.
mm, mm,
Neno la Mungu linasema wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli. Kwa hiyo manake kama hapa Tanzania, Tanzania ilisimama.
mm, mm,
Daudi amemuua mtu. Sikiliza dada, Daudi amefanya nini?
mm.
Amemuua Mfilisti.
Amemuua
Daudi nakwambia amefanya mambo ya ajabu, lakini sisi Daudi sio mfalme wetu kabla hawajamuona nani? Daudi.
Daudi.
Sikiliza dada, Daudi sio mfalme, hana cheo, ni lost boy kama yule aliyeokoa watu kwenye ile nini inaitwa ile, anaitwa nani yule kaka?
Mm, mm. Ile ndege ilivyoanguka.
Majaliwa.
Majaliwa eh.
Unaona? Majaliwa ni mvuvi tu, ameenda zake tu kuvua ziwani, ikatokea ajali akaokoa watu.
Mm, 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 mm,
Sawa eh? Rais wa nchi sio Majaliwa.
mm,
Kwa hiyo hawa wanawake waliotoka, neno la Mungu linasema wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kufanya nini?
mm, mm. Na kucheza Mfalme Sauli, Mfalme Sauli.
Ili wamlaki nani? Walikuwa wanaenda kumlaki nani? Kwa hiyo watu wametoka kuja kumlaki Amoki.
Mm, mm.
Unasikia dada? Wamekuja kumlaki nani? Amoki kutoka kwenye mioyo yao.
Okay. Mm,
Tukamshangilie mfalme, ametuinulia kijana.
mm, mm,
Unasikia? Kijana amefanya mambo ya ajabu, lakini huyu kijana yuko chini ya mfalme.
mm,
Kwa sisi tunaenda kumshangilia nani?
mm. Mfalme.
Nisomee walichokifanya.
Mm. Na wakatoka na matari na shangwe na vinanda.
Na matari. Ehe.
Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake.
Ehe. Mhm. Mhm. Bwana Yesu asifiwe.
Mm,
Hawa wametoka dada, wameenda kucheza.
mm, mm,
Moja kati ya tabia ya sumaku, kama mpo wawili, mmoja sumaku yake kubwa, mwingine sumaku yake nini ndogo.
mm. Ndogo. Mm,
Sumaku ina tabia ya kuelezea nini kinatakiwa kifanyike kwa huyu mkubwa na huyu mdogo.
mm, mm, mm,
Unasikia ninachosema dada? Sumaku ina tabia, ina tabia dada. Nilikupa mfano juzi nilivyosafiri kwenda kwenye darasa kwa baba ile last time.
mm, mm, mm.
Nikakwambia mzee Mwakasege alikuwa amekaa wapi? Mbele.
Mbele. Mm,
Alitoka mbele akaja mpaka kwangu pale.
mm,
Na huku sio kwamba walimu wengine hawakuwepo.
mm,
Sumaku ikiwa ndani ya mtu ina tabia ya kujitolea maelezo na kupeleka kwa wale watu wanaotakiwa kukurespondia wewe.
mm, mm. Amen.
Nilikwambia nilishangaa, niliogopa. Baada ya pale mimi na vitu vyangu, mimi yule nikarudi zangu da.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimuomba baba?
Amen.
Hapana.
Hapana. Mm,
Nilimwambia baba njoo? Hapana.
mm,
Nilinyanyuka nikaenda kumfuata mama? Hapana.
mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona kuna kitu kinasemwa hapa.
Mm,
Wanawake wakaitikiana wakicheza, walijifunza saa ngapi? Kwa sababu dada, ugomvi umetokea jioni jioni kwenye bonde pale.
mm, mm, mm,
Baada ya pale watu wameshangaa, mara Goliati amepigwa.
mm,
Ina maana huo usiku watu walianza kutunga nyimbo?
mm, mm.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa kila mtu kwenye moyo wake alishakubali kitu tofauti.
Mm.
Unaelewa ninachosema dada?
Amen.
Yaani kwenye mioyo ya watu wakiona sumaku inayozidiana, watu hawaulizani dada, watu wanakubaliana wenyewe.
Mm, mm.
Ndio maana hata kwa watumishi wa Mungu iko hivyo hivyo. Watu wakimkubali mtu waga hawawekewi maneno, wao wana maneno yao yanayofanana.
Amen. Mm, mm,
Ukiingia kwenye social media kuna sehemu ambazo labda unakuta mtu anakuwa ameposti ameandika labda ni mtumishi gani wa Mungu ambaye amedumu kwenye wababa labda kizazi na kizazi na amefanya vizuri.
mm.
Ukiwaona watu wanavyomwandika Mzee Mwakasege, Mzee Mwakasege, waliambiana, walijadiliana na ule mtu mwenye posti.
Hapana. Hapana.
Nini kinasema ndani? Sumaku iliyoko kwa mzee inatuma ujumbe huku nje watu wasemeje.
Amen.
Ndio maana hata mtu anayetukana kwenye social media waga hachagui matusi, lakini sumaku iliyoko ndani yake ndio inafanya watu huku nje wajue wanakutukana, wanakupokea au wanakufanya kitu gani.
Mm, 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 mm,
Neno la Mungu linasema wakasema, au ameenda kumpokea mfalme.
mm, mm.
Sauli ameua, lakini ameua mangapi? Ameua elfu.
Makumi elfu yake.
Sauli ameua
Makumi elfu yake.
Sauli elfu, Daudi.
Sauli ameua elfu zake, makumi elfu yake.
Walicheza huo wimbo, walisema hayo maneno.
Mm, mm,
Nini kilichokuwa kinawafanya wampandishie mtu ambaye sio mfalme?
mm,
Nini kilikuwa kinawafanya wamsifie mtu asiyestahili kusifiwa? Kwa sababu kikawaida tunasema tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa uliyoifanya, Majaliwa ubarikiwe.
mm, mm. Amen.
Lakini tunapoanza kusema Majaliwa ubarikiwe, Mheshimiwa Rais hongera, sio sawa.
Mm, mm,
Sumaku ikiwa ndani ya mtu inavuta maelfu wamfuate, inavuta maelfu amshangilie.
mm,
Ndio maana wakati tunakuwa, Roho Mtakatifu alitupitisha kwenye darasa kwamba sumaku inakaa pia juu ya upako.
mm, mm, mm,
Ukishakuwa na upako unavuta nini watu?
Mm.
Usichanganyikiwe na sifa za wanadamu. Kwa sababu unapochanganyikiwa na sifa za wanadamu, hujui kama kinachokufanya wewe uchanganyikiwe ni ile sumaku.
Mm. Mm.
Endelea kushikana na sumaku, sio na hawa wanaoongea maelfu na makumi elfu.
Amen.
Ukishikamana na hawa, sumaku ikiondoka utaemea wapi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu anapokuwa na sumaku kama hii, aina hii ya Daudi, watu wajielewe, unasifiwa sana.
Mm.
Neno la Mungu sasa hivi, Yuda, ndugu zako watakusifu.
Mm.
Kwa hiyo manake Yuda aliwekewa sumaku ndani ya kusifiwa na nani? Na ndugu.
Na ndugu zake. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Daudi alishaambiwa atakaa kwenye kiti cha enzi na kwake litatoka shina.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata bila hichi kutokea, kulikuwa na sumaku tayari ya yeye kuwavuta watu wengi, kwa sababu kulikuwa na expectation kubwa zinazotakiwa kutoka kwake.
Mm. Amen.
Sauli taarifa hiyo hana.
Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Unakaa na bosi ambaye wewe unafanya vizuri kuliko nani?
Bosi.
Kuliko bosi.
Mm.
Unaenda kwenye huduma ya mtu, wewe unafanya vizuri kuliko mwenye nini? Mwenye huduma.
Mwenye huduma. Mm.
Sumaku yako inapoonekana inafanya sawa, inazaa vita.
Mm.
Ndio kuana kunaanziaga hapo.
Mm.
Sio kwenye kibali. Ndani ya kibali kuna vitu hivi. Mungu akitupa neema tutaviongelea.
Mm.
Kimojawapo kinaitwa nini? Sumaku.
Mm.
Rudia tena, Sauli akafanyaje?
Sauli, nirudi wakati wanaimba, wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli ameua elfu zake na
Daudi. Ehe. Mhm. Mhm.
Daudi makumi elfu yake.
Alafu ehe.
Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu.
Ehe. Ehe. Mhm.
Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme?
Isipokuwa unapokuwa na sumaku una threaten vitu vya watu.
Mm, mm, mm,
Ndio maana dada, sisi kuna maeneo tulikuwa tukienda kwa watumishi, watumishi wanafanya nini?
mm.
Kwa sababu ya haya maneno.
Wanatukataa, wanatufukuza. Mm,
Anasema huyu atakosa kitu gani?
mm, mm,
Kama hapa hapa tu kashapata wafuasi. Kama hapa hapa tu ona watu wanavyompenda.
mm,
Yani kila ninachojaribu kukifanya ili asisogee, anasogea.
mm,
Kila ninayemtuma asimzuie, asimzuie, wanashindwa, hazuiliki. Kilichofuatia hapa ni nini?
mm. Ni kupata kiti changu.
Sasa issue iko hivi. Hichi ni kitu ambacho watu wengi hawajajifunza.
Mm, mm,
Kuna namna ya kukaa na mtu ambaye anasifiwa na watu kuliko wewe, na wale watu wakakupenda wewe kuliko yeye.
mm, mm, mm,
Unasikia ninachosema? Kwa mfano, ni kama issue ambayo ilikuwa handled hapa Tanzania.
mm, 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 mm,
Imetokea ajali ya Precision. Sawa eh? Watu wamekufa wengi sana. Anatokea kijana ambaye anaonekana ameifanya kazi.
mm.
Of which baadaye watu walianza maneno ya kuwa peke yake, hizo vurugu zinakuwepo kwenye kila incidents.
Kitu.
Serikali kwa kulijua hilo, ili ijue namna ya kufanya lawama zisiende sana kwake, ili isionekane kwamba serikali haina akili, badala ya kumkandamiza Majaliwa na wale watu wanamchukua wanampeleka shule.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo kikawaida mimi nikitazama, kuna kitu nataka niwaelezee watu.
mm,
Mimi nikitazama nitasema sio tu Majaliwa kafanya vyema, lakini mama ameupiga mwingi.
mm, mm, mm,
Yaani mama amemuona mtoto. Unaona ninachosema?
mm, mm.
Jinsi mtoto anavyofanya nini vizuri, ameenda kumpeleka shule.
Vizuri. Mm,
Mimi sitajua kama kweli shule alienda au alienda kuuliwa.
mm,
Sisemi serikali imeua kwa sababu yule kijana kweli yupo na anaendelea na shule.
mm,
Lakini najaribu kukueleza kutoka kwenye incidents ambayo kina Daudi na Sauli iliwakuta.
mm,
Sauli yeye alikuwa ni mfalme. Hawa wanawake wa kusema nani amekuwa mfalme?
mm, mm,
Daudi amekuwa mfalme. Hawa wanawake wa kusema Sauli wewe ni mjinga, waliimba kwenye sifa zao. Ndio maana wanawake ni wagombanishi toka enzi hizo.
mm,
Yaani ni wagombanishi, wakisema kitu kinaweza kikakuuma kikuue.
mm,
Sauli angetakiwa afanyaje? Angetakiwa awaambie ni kweli. Kwa sababu yule shujaa sisi wote alifanya nini? Alitushinda.
mm.
Lakini Mungu wa Daudi akakutuinulia nini? Mtu.
Mtu. Amen.
Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo ni kweli kabisa mimi nimeua maelfu, Daudi ameua makumi elfu, lakini kijana alikuwa chini yangu.
Mm.
Kwa hiyo maelfu ya Daudi na makumi elfu yangu yote ni nini?
Amen. Na makumi elfu yangu.
Ni yangu.
Mm,
Hawa wanawake wangeanza kuimba nyimbo nyingine.
mm.
Sauli kaua makumi elfu mara mbili ya Daudi. Ngoma lingechezwa kwa staili hiyo. Lakini nini kinafanya watu wengi wapigane na watu waliowazidi mivuto, wapigane na watu waliowazidi sumaku?
Amen. Mm,
Ni kwa sababu ya pride.
mm, mm,
Alafu ni kwa sababu unaingiwa na hate, na hate haianzii muda huo, ulikuwa nayo ndani, ilikuwa haijapata pa kutokea.
mm, mm, mm,
Mimi eti dada, ghafla nianze kukuona umesimama, unaelewa eh?
mm,
Watu wanafanya vizuri sana pale.
mm,
Wote mnaoandika hapa chini mnajuaga. Dada Melebe akisimama kwa session ya maombi, Mungu anataka, tuseme labda Mungu angekuwa na tabia ya kuchoka eh?
mm, mm,
Mungu amechoka, Mungu waga anashuka.
mm,
Na uwaga nikipanda nakwambiaje?
mm.
Dada, kuna uwepo wa Mungu.
Wa Mungu. Mm, mm, mm.
Tena ninakuencourage. Mimi nawe nani ambaye uwaga anasahau kufanya yampasayo kutenda?
Mimi Mm.
Ni wewe mwenyewe. Yaani ungekuwa unafanya, mimi ninachokwambia, ungekuwa tuko mbali sana kwenye upande huo.
Mm. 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 Mm.
Lakini majukumu yanafanya nini?
Yanakuwa mengi sana.
Yanazidi mengi mno.
Mm.
Dada inabidi nikate, dada wiki sijaandaa so.
Mm.
Lakini wote mlioko hapa chini mashahidi.
Mm.
Mimi kuna siku niliondoka nikamwambia Mele simama. Mele ndo aliyekataa, sio mimi kwamba sitaki.
Mm. Mm.
What am I trying to say? Kuna namna ya kuhendo chipukizi chini yako.
Mm.
Unapoona mtoto anaanza kukua, kuna namna ya kumhendo akabaki kakaa chini.
Mm.
Lakini huyu alishindwa.
Mm.
Sumaku yoyote ambayo unajijua wewe, Mungu anaweza kukuinua kuliko wazazi, anaweza kukuinua kuliko watu wote.
Mm. Mm.
Usiwe mjeuri wa kuhisi kwamba wenzako wengine walioko pale juu hawawezi kufanya vyema. Hebu niambie kinachotokea.
Mm. Wamempa okay, nini tena awezaye kupata isipokuwa ni ufalme?
Yes. Sauli
Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile.
akaanza kupanga kufanya nini? Kumuua.
Mm.
Shida ya kuuana ilianzia hapo.
Hapo. Mm.
Sasa unaanza kugundua kumbe Sauli alikuwa na vazi la ujambazi.
Mm.
Ana vazi la ujambazi.
Mm.
Kumbe anaweza kuua.
Mm.
Unaona? Na shida yote kwa watu wenye sumaku, waga wanaanza kuteswa kwenye nini? Wanaanza kuteswa kwenye kuonewa wivu.
Mm.
Sisi tumepita kwenye hiyo shida vibaya mno.
Mm.
Watu wakishaanza kukuonea wivu, jua hao watu wamejua na wewe utapata nini? Ufalme.
Mm.
Halafu unajua kitu ambacho kinashangazaga, huyu mwenye sumaku huwa hajui.
Mm.
Yaani yeye Daudi mpaka hapa alikuwa haoni madhara.
Mm. Yeye anajua tukafanya kazi vyema kama alivyoelekezwa.
Basi wameamua tu kuimba, anatoka zake anasubiri huyu mtu atakayefanya hili jambo atapewa nini?
Mm.
Mke wake atapewa na hela.
Mm.
Kwa hiyo yuko pale anasubiri kumuoa mtoto wa nani? Wa Sauli.
Mm. Mm.
Hana habari na ufalme, hakimbilii huo ufalme. Lakini huyu mwingine ambaye ameshaumizwa sasa, ndo changamoto waga inaanzia hapo kwake.
Mm. Mm.
Sasa nitaka twende mbali sana, lakini nataka tuishie hapa.
Amen.
Jumapili nitaongea ibada ya kwanza, nitaongea sana kuhusu vazi.
Mm. Amen.
Nitaelekeza aina mbalimbali za nini, za mavazi. Na yako kwenye Biblia.
Amen. Amen.
Yule nani huyu Rahabu alivikwa vazi la umalaya, lakini in reality alikuwa bibi wa mtu.
Mm. Mm.
Unasikia dada?
Mm.
Mungu alipokuja akamvua lile vazi. Mtu mmoja akivuliwa vazi ana uwezo wa kuzaa vitu vingi sana nyuma yake.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitawaeleza habari ya Joshua mwingine ambaye alivikwa kilemba na vazi la uchafu. Neno la Mungu linasema, akasema aliyenichafua atafanya nini?
Mm. Atanisafisha.
Atanisafisha.
Amen.
Kwa Jumapili yoyote aliyechangia kwenye mambo ya mavazi yako, kwenye mambo ya nini, kutokuwa na muonekano sahihi, ule muonekano utaondoka.
Amen.
Lakini una sumaku ya aina gani? Wewe mpaka hapa nilivyoongea, una sumaku ya aina gani?
Mm. Mm.
Unavuta vitu vya aina gani?
Mm.
Nimekuonesha watu wawili tu, mwingine alimvuta mfalme, huyu mwingine alivuta wivu.
Mm.
Alivuta wanawake. Ndio unamkuta kijana, mtu anasema yani mimi mama, mwanaume wangu kila mwanamke anafanya nini? Anamtaka. Mimi naona tu niachane naye. Mimi siwezi. Mimi na watoto ambao nawajua wana wivu.
Mm.
Na kwa mfano mwanangu mmoja alisema yeye hawezi kuolewa na celebrity, atakufa.
Mm.
Yaani kumuona kijana wake pale juu kila mtu anamshangilia, yeye anakufa, hawezi.
Hawezi. Mm. Mm.
Lakini sasa ile ni kutokujua namna kuhendo mambo na ukubwa wa sumaku ndani ya mtu.
Mm.
Unaelewa dada? Kwa mfano mimi na wewe hatuwezi kushindana na celebrity.
Mm. Hata kidogo.
Tena atafurahi kwa sababu katikati ya wengi mwenyewe nitakuwa na bango langu.
Mm. Mm.
Hey. Kwanza vitu nitavaa, watajua wote yule mke wa fulani.
Mm. Mm.
Nitakuwa na bango langu ninavyokuambia mimi linaelezea mapenzi yangu kwa kijana akiwa anafanya shughuli pale juu.
Amen.
Let's say mimi ndo ningekuwa mama pastor.
Mm.
Kwanza nina mic chini huku ya kwangu.
Mm.
Yaani kila akiongea najibu yes baby, ndio baby, baby tugonge, unaelewa? Nisingekuwa intimidated kwa sababu nimepita shule.
Mm.
Kwamba unapoona kuna mwenzako ana kitu kimekuzidi, na hili jambo liko hadi kwenye familia.
Mm.
Unaelewa dada? Kuna watu kwenye familia wamewazidi watu wengine. Wale watu waliozidiwa wanapata nini? Wivu.
Mm.
Wanachopanga ni kukuua tu. Changamoto ya mtu mwenye sumaku, sumaku inamwelezea ale wapi?
Mm.
Sumaku inamwelezea afanye nini? Sumaku inamwelezea aleje?
Amen.
Sumaku inamwelezea yeye ni nani? Bwana Yesu hata akichelewa kujua, atashangaa na vidirection anapopewa ambapo mtu mwingine afanye nini?
Ape.
Apewi. Ndio maana neno la Mungu nasema Samsoni alitoka akaenda kulala na mwanamke.
Amen. Mm.
Usiku akaja kumchoma yeye akakimbia. Yule dada alikufa. Lakini Samsoni alifanya nini?
Mm. Alikimbia.
Alikimbia.
Mm.
Delila alishamdanganya mara ngapi?
Ananyua.
Ile yote ni michezo ya sumaku inayodai kibali.
Mm.
Usiku wa leo nataka tuende mbele za Mungu.
Amen.
Tuende mbele za Mungu kwanza, tukamwambie Mungu asante kwa sababu utabadilisha mavazi yetu.
Amen.
Tukamwambie asante tu.
Tukamwambia asante kwa sababu sumaku zote za kipepo zinaondoka.
Mm.
Na fainali ni lini?
Amen.
Jumapili.
Amen.
Hakutakuwa na mtu atakayebakiwa na sumaku ya kipepo.
Amen.
Hakuta, nitaelezea sana hata kwenye upande wa majini. Si umeona nilivyoelezea majini mahaba?
Mm.
Kuna sumaku zinatengenezwa dada na vinyesi, watu wanavuta vitu vibaya.
Mm.
Kuna sumaku zinatengenezwa na coin.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Zinavuta vitu vibaya, inaingizwa sumaku na coin ndani, zinawekwa juu ya mti.
Mm.
Wewe utaning'inia for eternity kwenye kutokupata hela nyingi.
Mm.
Haleluya. Mungu anapotupa maneno kama haya ni kwa sababu amekusudia mema moyoni mwetu.
Amen.
Popote ulipo, nataka unyanyue mikono yako umwambie Bwana Yesu asante, kwa sababu sumaku yoyote iliyoko ndani yangu ambayo ni ya kipepo inaondoka.
Amen. Mm. Baba, asante. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo.
Ramashanda yakataya. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante kwa ajili ya somo ambalo umetupa.
Tunakushukuru kwa ajili ya somo. Yenda kaba sataya zobihanda bahande yekotaria kama sakataya yenda bashaka basokotaya oriamanda yakataya zokopaya kataya riko manda yakabasataya karabasakaramande katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya vitu ambavyo umesema na sisi. Asante kwa ajili ya namna ambayo umetusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa sababu mavazi yetu yote yanavuliwa, mavazi ya ubaya yanavuliwa, mavazi ya uongo yanavuliwa, mavazi ya uharibifu yanavuliwa, mavazi ya magonjwa yanavuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Hinda basakataya ozoko paria kamande okoria kabasakataya oria kamasakataya ekaria manda yakabahande zekataria kabababababa karabashanda yakabadihande ziko bahanda yakataya oria manda yakataya.
Mungu, tunajivua mavazi yote. Asante kwa sababu muonekano wetu utakuwa mpya. Asante kwa sababu afya zetu zitakuwa mpya. Asante kwa sababu maisha yetu yatakuwa mapya. In the mighty name of Jesus Christ. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya sumaku, ile sumaku mbaya ambayo inavuta magonjwa, ile sumaku mbaya ambayo inavuta maneno mabaya, ile sumaku mbaya inayovuta makwazo, ile sumaku mbaya inayoninyima promotion, ile sumaku mbaya inayokimbiza wateja, popote ilipokaa kwenye mwili, ninaikemea kuanzia sasa, ninaiondoa kuanzia sasa, ninaikemea kuanzia sasa.
Baba, tunakushukuru. Ikarabasanda yakataya ozakaramanda karamande zekoria mashakataya okoria mama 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 yekoria mama. Amen. Amen.
Sumaku ya mapepo iliyokaa kwenye uso ili mtu asiwe na kibali, ninaiondoa.
Amen. Mm.
Sumaku ya mapepo iliyokaa kwenye mwili ili uwe na magonjwa, ninaiondoa.
Amen.
Iliyokaa kwenye damu ninaiondoa.
Amen.
Iliyokaa kwenye mifupa ninaiondoa.
Amen.
Na hiyo sumaku inayotembea na nyoka, inayoambatana na nyoka, ninaiondoa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Mm. Mm. Amen. Amen.
Ninatamka uzima ndani yako, ninatamka sumaku ya kimungu ndani yako, ninatamka vazi la hadhi ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Mm.
Ninatangaza kuanzia sasa, yoyote ambaye alikuwa amevalishwa vazi la ubaya linaondolewa.
Mm.
Yoyote alikuwa amevalishwa vazi la uongo linaondolewa.
Amen.
Yoyote ambaye alikuwa amevalishwa vazi la kutokueleweka linaondolewa.
Amen.
Vazi la muonekano wa kihuni linaondolewa.
Amen.
Vazi la ulesbian linaondolewa.
Amen.
Vazi la ugei linaondolewa.
Amen.
Vazi lolote la addiction, iwe ni addiction ya pombe, iwe ni addiction ya bangi, iwe ni addiction ya madawa ya kulevya, yote yanaondolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. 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 Mm.
Ninatangaza mwanzo mpya kwako.
Amen.
Ninatangaza mwanzo mpya kwenye familia. Mungu ananiambia nivue, nimeona nyumba zimefunikwa kama maturubai.
Amen. Mm.
Ninaondoa mavazi yaliyowekwa kwenye nyumba. Ninaondoa mavazi yaliyowekwa kwenye nyumba, ya kwamba nyumba hii itavikwa vazi la umaskini, nyumba hii itavikwa vazi la ubaya, nyumba hii itavikwa vazi la utoto.
Amen. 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 Mm. Mm.
Ninaondoa katika jina la Yesu.
Ramashanda yakataya.
Ninatangaza mwanzo mpya, ninatangaza neema na kibali.
Amen.
Ninatangaza mwanzo mpya, ninatangaza sumaku ya kimungu.
Amen. Mm.
Ninatangaza mwanzo mpya, natangaza sumaku ya damu ya Yesu.
Amen.
Natangaza sumaku ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba.
Amen. Yekotaya. Amen. Mm.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya session ya maombi ambayo tumekuwa nayo, lakini muda huu nataka nikukaribishe wewe ambaye unataka kumpa Kristo maisha yako, au kuna jambo ambalo unataka kulirekebisha.
Mm. Amen. Mm.
Umwambie Mungu, ninaomba unisamee, muanze naye tena.
Mm.
Watu wengine wanamchukia Mungu kwa sababu wanafikiri Mungu ndio aliyeleta matatizo kwao.
Mm.
Sio mara zote Mungu anaruhusu vitu vipite, saa nyingine ni nguvu za giza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unanisikia mahali popote, nataka nikupe nafasi, utafuata hii sala, halafu dada Melebi atakutajia namba ambazo utatakiwa kuzisave na utatutumia message kwenye WhatsApp ya kwamba mimi niliokoka kwenye kipindi au kwenye ibada zenu zozote. Inawezekana hata nyuma haukuwa umewahi kusikia hili tangazo, lakini umekuwa ni muumini online, kwa hiyo tutakupa hiyo nafasi. Kwa hiyo muda huu nitakaposema haya maneno na wewe utayafuata na utakuwa umemruhusu Kristo aingie ndani yako. Sema na mimi, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kunifia.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kunifia.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa niwe wako na wewe uwe wangu.
Kuanzia sasa niwe wako na wewe uwe wangu, kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kuokoka kwako. Kwa hiyo tunajua kuna kitu ambacho Mungu atakifanya kwako.
Mm, mm,
Muda huu nataka niruhusu wale ambao Mungu anawaongoza kutoa sadaka.
mm,
Kila tunapofanya ibada, neno la Mungu linasema msije mikono mitupu mbele zangu. Kwa hiyo una sadaka yako mkononi, mwambie Yesu asante.
mm, mm,
Unajua, najua watu walikuwa na maswali, kwa nini hichi kinatokea kwa namna hii?
mm.
Sasa umepata jibu, lakini Jumapili Ibada ya kwanza na ibada ya mchana utapata jibu kubwa zaidi ya haya, kwa sababu hapa dada nilikwambia nina point kama 4, tumeongea tu point ngapi?
Amen. Mm. Mm.
2.
Mbili. Mm.
Kwa hiyo namwamini Mungu kwamba atatupa nafasi Jumapili ya kuingia darasani na kujua nini cha kufanya. Kwa hiyo nataka unyanyue sadaka yako au simu yako ambayo unatumia sadaka mahali popote ulipo, nimwambie Mungu maneno. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa kukutolea sadaka tena. Mungu, tunaweka sadaka zetu wakfu mikononi mwako tukikushukuru, maana unabadilisha mavazi yetu, tukikushukuru kwa maana unabadilisha sumaku zilizoko ndani yetu.
Amen. Amen. Amen.
Tunasimama kinyume na kila aina ya nguvu za giza ambazo zimepanga hii sadaka isiwe ya kuitakabaliwa na wewe kwa sababu ya vinyongo.
Mm.
Mungu, kapokea sadaka zetu kwa sababu katika ukubwa tulio nao tumekutolea wewe, katika ukubwa tulio nao tumekupenda wewe, katika udogo tulio nao tumekuchagua wewe.
Mm. Mm. Mm.
Tutakabali sisi Bwana na takabali sadaka zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Mm. Amen.
Sasa naomba nimkaribishe dada Milebu, utatutajia namba sadaka na ya kuokoka, alafu nitaendelea na kitu kinachofuata.
Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067, 0717 047 067. Na wewe uliokoka utatuma jina lako kwenye namba 0716 05 22 02, 0716 05 22 02. Na sisi tutapata majina yako, tutaendelea na kukuombea. Na kama pia uko Dar es Salaam, basi karibu kwenye ibada zetu ambazo zinakuwepo kila siku ya Jumapili. Mwishoni kabisa tutatoa maelekezo namna gani ya kufika.
Amen. Nataka niongee kuhusiana na kongamano maalum la neno, maombi na maombezi, linaitwa Madhabahu versus Madhabahu.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii tumeiweka tu, lakini madhabahu ya Mungu mara zote ishashindaga.
Amen.
Tangu alipopigwa msalabani alishafanya nini?
Alishashinda.
Thimu inasema usimuache mwanamke mchawi aishi.
Mm.
Ninaposema usimuache mwanamke mchawi aishi, simaanishi jinsia ya kike.
Mm.
Mwanamke mchawi ni mchawi yoyote anayezaa uchawi.
Mm.
Unasikia ninachosema? Ni kama mentors wanazaa wa kiume na wa kike.
Mm. Awakike. Mm.
Kwa hiyo niko hapa kutoa tangazo hili kwa wachawi wote, kwa waganga wote, washirikina wote.
Mm. Mm. Mm.
Acha unachokifanya, ama ikifika tarehe 1 utapata madhara.
Mm. Amen.
Unasikia ninachosema eh?
Amen.
Ukifika tarehe 1 utapata nini?
Madhara.
It will be a day of no mercy.
Mm.
Itakuwa ni siku ya kutokuwa na rehema kwa wachawi na waganga na washirikina na kila mtu anayekutesa.
Mm. Mm.
Tumemaliza kulia, tumeventi mbele za Mungu, tumekuja kwenye huu mwezi wa kukusanya vitu vyetu vyenye hadhi. Kumbuka nilisema baada ya hii hapa mwezi wa 6 ni mwezi wa kushughulika na uchumi tu.
Mm.
Bandika bandua hadi kwenye mkesha.
Bandua. Amen. Amen. Amen.
Tunapoanza ngwe inayofuata tunahitaji sana kuwa na fedha kuliko hii ngwe iliyoko nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yoyote unayenisikiliza, kongamano hili linashughulika na kufunguliwa kutoka vifungo vyote vya madhabahu za nguvu za giza.
Mm. Mm.
Kama ambavyo kuna madhabahu ya Mungu, waganga pia wana madhabahu, wachawi wana madhabahu, mashetani yana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia na uchawi uko wa kila namna, uchawi wa mafundo, uchawi wa miguu, uchawi wa nini, chochote kinachokufunga, njoo kwenye hili kongamano.
Mm. Amen.
Litakuwa na maombezi ya muda mrefu sana.
Mm.
Tutakuwa na kongamano hili Jumamosi, Jumapili bado nataka nisikie kutakuwa na session 2 kama kawaida, au itakuwa nini moja ambayo itaanza mapema sana.
Mm. Mm. Moja. Mm. Sana. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikupe hiyo nafasi ili ufike kwenye kongamano.
Mm.
Una magonjwa ya aina yoyote njoo, una changamoto ya aina yoyote njoo.
Amen. Mm.
Mungu ataokoa watu kwenye hili kongamano, Mungu ataponya. Kuna vitu vya kichawi usivyovielewa njoo.
Mm.
Yaani wewe ukiona maisha yako hayapangiki, yaani wewe jua tu kuna jambo liko pale.
Mm.
Usikose kwenye kongamano.
Amen.
Baada ya hilo kongamano tutakuwa na mwezi mzima kushughulika na uchumi. Tarehe 28 mwezi wa 6 tutakuwa na mkesha mkubwa unaoitwa usiku wa kupokea nini?
Mm. Majibu yetu.
Majibu yetu.
Amen.
Ni neema iliyoje Mungu kutupa hizo session zote. Lakini pamoja na haya, hivi ni vitu vya mbele. Nataka nikukaribishe kwenye ibada ya lini? Ya Jumapili.
Mm.
Ibada ya Jumapili usikose kuanzia saa 3.
Amen.
Watu wanasema tuna maombi 6 na tutakuwa nayo kwenye ibada ya wasichana iliyopita tulikuwa nayo, lakini Mungu amedemand maombi yawepo.
Mm. Mm.
Awabariki Mungu wote ambao wanaendelea kuyaombea, walioko shift usiku kucha na walioko shift mchana kutwa, kwa sababu pale hapajanyamaza nini?
Amen. Mm. Mm.
Hapajanyamaza kimya, madhabahu ni ya moto sana.
Kimya.
Kwa hiyo nataka nikukaribishe kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 tutakuwa na session ya kwanza. Nani ajuaye Mungu atatufanyia nini?
Amen.
Fika pale, una shida ya vazi lisiloeleweka njoo. Maisha yako hayaeleweki njoo, kwa sababu juu utaponea wapi?
Amen.
Tutakuwa na maombi yetu 6, kama hujaandika utaandika pale pale, na tutakuwa na maombi ya dharura.
Mm.
Lakini kubwa kuliko yote ni ibada ya mchana. Na hiyo ibada ya mchana tutauona mkono wa nani?
Mm. Wa Bwana.
Tutauona mkono wa Bwana. Kwa hiyo hakikisha unakuwepo pale, tunamuomba Mungu kwa pamoja na tutamuona basi Mungu akitusaidia.
Mm. Amen.
Amen. Karibuni sana.
Amen, amen. Natumaini utakuwa umeelewa, na mahali ni pale pale Mbezi Beach, kituo kipya. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kufika, basi utatupigia kwenye namba 0716052202 au 0717047067. Utatupigia, na ukiona kama unapiga sana tupokee simu kutokana na mambo ya huduma, basi tu SMS kwamba naomba nielekeze namna ya kufika. Andika tu hivyo, haraka tutakutumia maelekezo ya namna ya kufika na utafika, tutaweza kumwabudu Mungu. Mungu akubariki sana. Pia naomba nikukumbushe ibada yetu itaanza mapema sana, kama ambavyo tumefanya ibada iliyopita saa 3 kamili tulianza.
Yes.
Tutaanza kuombea maombi 6 na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi 6 ambayo tumeyakusanya Jumapili iliyopita. Kwa hiyo kila mtu atapata nafasi ya kuweza kuombea pia maombi ambayo yeye ameyakusanya. Kwa hiyo wahi kufika ili tuweze kuona Mungu anatuhudumia mapema na kwa haraka. Asante sana na Mungu akubariki.